Lurambi, Shinyalu na Ikolomani, sikiliza West FM kwa 89.0 FM. Nambale, Matayos na Funyula, sikiliza West FM kwa 102.0 FM.
Zina katika dakika 14 baada ya saa 3 asubuhi saa ni za Afrika Mashariki. Ni Jumanne tarehe 9 Desemba 2025. Hii ni West FM station ya Kikwetu. Unatupata kwa 94.9 eneo zima la Magharibi, 104.1 katika kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi, 102.0 pale Malaba na viunga vyake, popote duniani kupitia www.westfm.co.ke. Mimi naitwa Nick Nabangi. Studioni hapa leo tunazungumza kuhusu Open Governance na wageni wangu Bwana Alex Msikoyo pamoja na Daktari Vitalis Were Masahwe. Yeye ni Chief Officer katika kaunti ya Kakamega, hasa afisi ya gavana on delivery, service delivery hapo katika afisi ya gavana wa kaunti ya Kakamega. Mwanzo tuanze na daktari. Daktari, ujambo?
Sijambo ndugu yangu, hali gani?
Safi sana, karibu hapa West FM.
Asante. Thank you very much.
Naam, na Bwana Msikoyo pia karibu sana.
Asante sana Nick. Nilivyosema naitwa Alex Msikoyo kutoka Network for Research and Governance ambayo iko Kakamega County.
Ndio. Tukisikia Network for Research and Governance ina maana gani? Mnafanya kazi ya aina gani?
Network for Research and Governance ni community based organization ambayo ipo katika kaunti ya Kakamega. Ilianza mwaka wa 2018 na inashughulikia sana maswala kuhusu public finance management, mambo ya kufunza watu jinsi ya kutrack jinsi mambo ya bajeti ya county, jinsi inavyofanywa, kufunza watu kuhusu mambo ya public participation, jinsi wanaweza toa maoni yao wakati bajeti inapotengenezwa, na pia social accountability, kufuatilia tu kuangalia kama hizo miradi zinafanywa jinsi ilivyotengwa katika bajeti, na pia mambo ya social advocacy, kutrain watu, people with disabilities, women, girls na all the marginalized groups na the community at large in all the sub-counties of Kakamega. Yeah, thank you.
Ni vizuri pia nielezee kazi yangu.
Ndio. Naam, tunakuja kwako sasa. Sasa Daktari Masahwe pia tueleze, je,
Mimi naitwa Daktari Vitalis Were Masahwe. Niliposema mimi ni afisa mkuu katika ofisi ya gavana, mstahiki Gavana FCPA Fernandes Barasa. Na mimi katika serikali yake kwa ujumla mimi nafanya kazi ya risk management and service delivery. Yaani mimi ndio naangalia mambo ya utendaji kazi katika serikali ya Kakamega nzima. Kuona kwamba kila mtu ambaye ameajiriwa kazi, amepewa kazi na mheshimiwa gavana, anahudumia wananchi ipasavyo, anatoa huduma inapasavyo na anafanya kazi kulingana na maadili ambayo yapo, ambayo ni national values and principles of good governance, na kuona kwamba wananchi wa Kakamega wanapata huduma ambazo zinahitajika. Pia naangalia mambo ya risk management, yani mambo ya kuangalia kwamba ikiwa kuna matatizo, kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta shida, tunaangalia kuona kwamba kazi inakuwa kazi inatakana kama vile inatakana kuwa. Kwa hivyo mimi ndio kazi yangu katika ofisi ya governor, tunahakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambazo zinahitaji, na mambo ambayo yanaleta hatari katika mambo, kwa mfano kama mambo yanaweza kuleta kuharibu kazi, tunaangalia kwamba inaangaliwa vizuri so that kazi iwe sawa sawa.
ndio.
Ndio, kwa hivyo hiyo ndio kitengo ambacho ni muhimu sana katika ofisi ya Mheshimiwa Governor, na pia ni kitengo ambacho kinahakikisha kwamba kuna utawala bora, kwa sababu kazi inapofanywa vizuri, wananchi wanaporidhika, inakuwa ni rahisi pia kuona kwamba governor na kazi yake inaendelea sasa.
Na Ndio.
Ndio.
Kesho kuna launch.
Ndio.
Nyinyi mwanzo mlijiunga na mambo haya ya open governance kwa nia gani?
Ndio.
Na kesho hii launch ambayo mnafanya ni aina gani, kuhusu nini?
Mheshimiwa Governor alipewa kura na wananchi watukufu wa jimbo la Kakamega, na alipopewa hiyo kazi, mmojawapo ya Maudhui kazi ile yake ambayo ameweka katika ile 6 point agenda ni good governance, yani uongozi sawa, uongozi ambao unaheshimu wananchi, uongozi ambao unaangalia maslahi ya wananchi, unapokea maoni ya wananchi na kuona kwamba kazi ambayo inafanywa haifanywi tu kwa sababu ya yeye mwenyewe, kwa sababu inafanywa kwa sababu ya mahitaji ya wananchi wa Kakamega. Kwa hivyo tulijiunga na ile shirika la Open Governance kwa sababu tuliona kwamba hii mojawapo ya zile nyenzo zake muhimu ni open governance, yani utawala bora. Kwa hivyo tuliingia katika mpango huo kwa sababu tuliona ni baadhi ya kazi yake, na tukaona kwamba pia kama gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, yeye lazima atoe ripoti yake kwa wananchi, na yeye lazima wananchi wamsaidie kujua, kumwelezea hapa tunaenda vizuri, hapa tunaenda vibaya, hapa tunahitaji kuimprove ama namna hiyo. Kwa hivyo open governance kwa Mheshimiwa Gavana Barasa ni moja ya malengo yake katika utawala wa Kakamega Government, na aliona ni vizuri kuingia katika huo mpango ambao ni unaona unampatia nafasi ya kuweza kuwajibika kwa wananchi, unaweza kumpatia kuleta uwazi na uangazi katika kazi yake ya kufanya kazi, kwa sababu kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya ile malengo yake na ya kuona kwamba licha ya mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya lishe bora na chakula, mambo ya elimu na mambo mengine ambayo mambo ya kuleta mali kwa wananchi wa Kakamega, mojawapo ya kazi yake ni kuona kwamba kuna utawala bora, wananchi wanaridhika na mambo kama hayo. Ndio.
Asante sana.
Na kesho tuna launch sasa nataka ulijibu swali lako ni kwamba tuna launch officially mambo haya ili wananchi wa Kakamega wajue kwamba sisi kama jimbo la Kakamega chini ya utawala wa mheshimiwa wetu kiongozi wetu FCPA Fernandes Barasa, kwamba anataka wananchi wa Kakamega wahusishwe moja kwa moja katika utawala wake.
Mna launch nini?
Wananchi wa Kakamega wawe na uwezo wa kupiga simu na kuuliza maswali kwa wale maafisa ambao amewapatia kazi, kama mawaziri, kama machief officer, kama mimi, madirectors, ili wajibike, kwa sababu uongozi, kura ni wale ambao ni wakubwa wa Kakamega ni wananchi wa Kakamega. Mheshimiwa Gavana amepewa nafasi ya kuwasaidia na kuwawezesha kufikia matakwa yao na malengo yao. Kwa hivyo katika kufanya kazi hiyo, wale ambao wamewapatia kazi ya kufanya kazi kama mimi, lazima tuwajibikie wananchi wa Kakamega. Kama kwa mfano wananchi wanapata utawala ama wapati huduma sawasawa, wana haki ya kupiga swali, kuuliza swali, mbona kwa mfano waziri wa maji ama waziri wa kilimo ama waziri wa elimu anazembea katika kazi. Kwa hivyo wananchi wana haki ya kusema, kwa mfano wakisema kwamba kuna mradi unaendelea, kwa mfano ya kujenga ECD na umekwama ama hujaendelea, wana haki ya kupiga simu na kuuliza swali. Kwa hivyo utakuwa na toll free line. Toll free line itatolewa na mheshimiwa atailaunch hiyo toll free line kesho, wananchi watapata hiyo line ili waweze kuweza kumpigia simu yeye mwenyewe kama gavana, kupigia simu naibu wa gavana, kupigia simu mawaziri, kupigia simu sisi ambaye ni maafisa wakuu, kupigia simu wale ambao ni directors ama wakurugenzi na wale wananchi wote wa Kakamega ambao wameajiriwa kazi, ili tuweze kuwajibikia wananchi wa Kakamega.
Ndio.
Na hiyo itafanya kutoa uzembe, kutoa mambo ya kwa mfano mambo ya kula rushwa. Kwa sababu kwa mfano mwananchi akiona kitu ambayo ni mbaya kiendelea katika nyanjani, katika ofisa yote yule wetu wa serikali, anaweza piga simu kauliza swali akisema, Mheshimiwa Governor, nimeona kitu ambayo si mzuri. Kwa hivyo hii ndio itaboresha utawala na uongozi wa Mheshimiwa Gavana Barasa, ili wananchi ambao wamemchagua waone kwamba huyu ambaye tumechagua ni mfanyikazi na ni mtumishi wetu, sio ni mkubwa. Unajua Kenya hii viongozi wote wanapopewa kura wanakuwa wao ni bosses, wanakuwa kwamba wao ni wakubwa, wanajibika kwa sababu ya wanajibikiwe mtu yoyote na hawataki kuuliza maswali, ili hali kura ile ambayo wananchi wanatoa ndio nguvu yao, ndio sovereign yao. Kwa hivyo ni lazima wananchi ambao wamepatiwa na wamepewa gavana wetu nafasi, na sisi ambao tumefanya kazi chini ya mheshimiwa gavana tuulize maswali na tuweze kujibiwa maswali, alafu pia kutoa huduma kwa wakati unaofaa. Kwa mfano tunatakana kuwa kwa ofisi, wale ambao tunahitaji kwa ofisi kutoka saa 2 mpaka saa 11. Okay?
Wananchi wana haki ya kuja kwa ofisi kupata huduma, sio tu kwa gavana peke yake ama kwa waziri, hata kwa ofisi ya county, sub county administrator, ofisi ya ward administrator, ofisi ya community area administrator. Tunataka hawa maafisa wote kutoka kwa community area administrator, kwa ward administrator, county administrator, sub county administrator, kufika kwa madirectors, wao wajibikie wananchi ambao wamchagua mheshimiwa gavana. Maanake pasipokuwa na kura ya hao wananchi kupatia mheshimiwa gavana kura, sisi hatumekuwa na kazi ya kufanya. So sisi sio bosses, sisi ni watumishi, sisi ni we want what we call servant leadership. Kutakana uongozi ambao unadhamini mwananchi, uongozi ambao una maadili ya humility, yani ambao wale ambao wanaajibikia na wale ambao wako tayari kujibu maswali na kufanyia wananchi kazi ili kazi ionekane kweli sawa.
Asante.
Ndio.
Asante, asante afisa mkuu service delivery. Sasa tuje kwa bwana Msikoyo kuhusu open governance kijumla, kwa manake Chief Officer amezungumza vizuri kuhusu wanacholenga kufanya kama kaunti ya Kakamega. Je, bwana Msikoyo, kama Network for Research and Governance, hivi ni mambo gani haya ya kimsingi, pillars za open governance ambazo mnaangazia ili kaunti kadhaa, viongozi mbalimbali wakumbatie pillars gani katika open governance ambayo mnasukuma kama Network for Research and Governance?
Asante sana Nick. Kama Network for Research and Governance ambayo ni civil society organization, open governance huwa inahusishwa partnership. That's why inaitwa Open Governance Partnership. Utapata kuna government hapo, kuna civil society na kuna hata media pia. They are part of open governance. Na maswala ambayo tunasukuma sana kama watu wa civil society, tunaangalia maswala kama transparency. Transparency nadhani ni uwazi ya ili sasa mambo ambayo serikali inafanya iweze kufanya kwa uwazi. Kwa mfano kama ni mambo kuhusiana na maswala ya bajeti ya county, ikuwe kwamba mwananchi akitaka ku access hiyo budget anaweza ingia katika mtandao wa county website aweze kupata hizo public documents, ziwe public documents, sio ati ziwe zinafichwa. Na hata hiyo process ambayo inafanywa budgeting waweze kuhusisha wananchi at every stage. Unajua budget making process ya county, it is a cycle comprising of almost around 10 stages. So hizo stages zote wananchi wanafaa wahusishe from vile bajeti inaanzishwa hadi implementation hadi hata ile process ya mwisho ya evaluation na monitoring. Kwa hivyo tunaangalia mambo ya transparency, uwazi, tunaangalia mambo ya public participation. Public participation ni uhusishwaji wa wananchi. Wakati bajeti ishatengenezwa, inabidi watenge siku, waite wananchi mahali, wawatangazie mapema, sio kuwa ambush kwamba tutakuwa na kikao kujadilia bajeti, tutazungumza na wananchi na tunawaalika nyinyi pia mje muweze kutoa maoni yenu. Hii bajeti mnaonaje? Mnaona labda ni miradi gani inafaa tuangazie, na mambo gani mengine? Na hayo maoni yanafaa yachukuliwe pia, isiwe ifai iwe tu kama formality kwamba ni kutick the boxes tulifanya public participation.
Wananchi wengine wanaendea ati transport.
Wengine wanaendea kunywa soda na mkate. Hapana, inafaa kwamba ni wananchi wanahusishwa vizuri, wanapewa hizo documents mapema waweze kuzipitia, juu sometimes wengine unapata wanakuja na huge reports, wananchi hawajapitia hizo reports mapema, then wanaambiwa atoe maoni. Utatoa maoni aje hujasoma hiyo report? Lazima ukuwe umesoma mapema na umetangaziwa mapema kwamba siku fulani tutakuwa na kikao cha wananchi kutoa maoni yao. Na hata wakati huo inafaa iwe venue ambayo inaweza kuwa easily accessible na watu wote, hata wale ambao wa disabilities, people with disabilities. Ifaa ikuwe venue ambayo iko mbali sana, ambayo watu wengine labda hawezi fika huko kwa sababu kaunti ni kubwa. Kwa hivyo inafaa wapeleke karibu na wananchi. Pia kuna masuala ya corruption, kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi, mambo yanafanywa vizuri, pesa inatumika vizuri, miradi ambayo imewekwa kwa bajeti na pesa imetengwa inahakikisha, tunafuatilia kuhakikisha kwamba, that's why niliongelea about social audit, kwamba hiyo miradi inatekelezwa na hizo pesa za wananchi zimetumika vizuri. Kuna swala pia pillar la access to information. Hizi ni pillars tu za open governance. Access to information ni jambo moja kama vile daktari alivyosema, ili kwa mfano ili swala kama la kuzindua call center, hiyo ni njia bora sana ya kaunti ya Kakamega Kuweza kuwezesha wananchi sasa kupewa toll number na waweze kupiga simu, waweze kupeana hapo complaints zao, waweze kupeana kila kitu, kwa sababu kama sijakosea daktari, nadhani hiyo toll center itakuwa inafanya 24 hours.
Inatakana iwe hivyo.
Yeah, sina uhakika, lakini so that wananchi itawezesha hata county kupata feedback, kujua kweli the feel. Unajua mambo mengine yanafanyika huko hii chini, lakini labda yafike hata kwa ofisi ya wakubwa kama chief officer, kama CEC au governor, yanabakia. Lakini kukiwa na call center wataweza kupata a lot of information, a lot of feedback, na itakuwa that is part of open governance, that is access to information. Kwa hivyo kwa kifupi tu hayo ndio maswala ambayo yanahusiana na open governance, lakini labda nikukumbusha kwamba pia Kakamega County ilijoin open governance last year 2024, na ilikuwa ina celebrate mwaka moja, that is 30th November, that was a one year anniversary tangu Kakamega County ijoin open governance. Na hapa nchini Kenya ni kaunti chache sana ambazo zimejoin open governance, sio zote, ni kama takriban kaunti 6 peke yake. Kwa hivyo katika eneo la magharibi Kakamega ndio nadhani kaunti ya kwanza, na ni jambo nzuri sana kusikia hilo, maana pia itaweza kupatia challenge zile kaunti ambazo zijajoin ziweze kujoin.
Na imani yapo mashirika ambayo mnashirikiana nayo katika msukumo huu wa open governance. Sasa for purposes of tomorrow, kesho, launch ile ambayo inafanywa ya call center na kadhalika, je, mmeshirikiana mashirika kama yepi katika launch inayofanywa kesho kuona kwamba Kakamega inapo sherehekea mwaka mmoja ndani ya open governance na hata kufungua call center, kina nani hao wameshiriki katika hatua hii muhimu ambayo Kakamega imepiga?
Kwanza tuna mshirika mmoja na mfadhili mkuu ambao anajulikana kama Twaweza East Africa. Twaweza East Africa ni NGO ambayo wana afisi zao katika East Africa, that's why inaitwa Twaweza East Africa. Wako na headquarters ama makao makuu iko Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini pia wana offices zao hapa Kenya, Nairobi, na pia wana ofisi Kampala, Uganda. Na Twaweza East Africa wanahusishwa na mambo kama ya research. Huwa wanafanya research kupata tu maoni ya wananchi, citizen voices. Hiyo research yao inaitwa Sauti za Wananchi. Yeah, kwa hivyo wanafanya research kupata maoni ya wananchi kuhusu mambo ya civic space na governance, mambo ya policy, na wanajaribu ku break down information ku translate hii citizen data so that iweze kusaidia policy makers kama chief officers na mawaziri waweze kuelewa kwa ground wananchi wanasema nini, na sasa tutawekaje hii katika policy, to translate into policy ili iweze kusaidia wananchi. Kwa hivyo huwa wanafanya research na hata kesho wanaenda kuzindua ripoti moja ambayo walifanya katika kaunti ya Kakamega, ambayo walizungumza na wananchi wa Kakamega kuhusu masuala ya demokrasia, masuala ya openness na masuala ya participation. Hiyo ripoti itakuwa part of the event ambayo itakuwa kesho, itakuwa launched, na tutaweza kujua kweli wananchi wa Kakamega wanasemaje kuhusu masuala hayo, masuala ya public participation, masuala ya open governance, masuala ya access to information, accountability, trust. Na Twaweza wamekuwa mfadhili mkubwa sana. Na apart from Twaweza pia tuko na Mzalendo Trust. Mzalendo Trust mara nyingi huwa inadili na mambo ya kuhusiana na parliament. Ndio the leading parliamentary monitoring organization in Kenya. Na kazi ya Mzalendo Trust ni kupromote masuala ya open, inclusive and accountable parliaments Kenya pamoja na Afrika kwa ujumla. Kwa hivyo hao pia ni baadhi ya washirika wetu, na wote ni civil society, they are part of civil society. So ukiangalia hapa tuko na Twaweza Trust, tuko na Twaweza East Africa, tuko na Mzalendo Trust na tuko na Network na for Research and Governance na pamoja na County Governance. Hao ndio watakuwa washirika wakuu katika shughuli ya kesho ambayo tutakuwa nayo katika Kakamega County, hoteli ya Amanda.
Kuongezea ni kwamba kuna shirika la Konza Metropolis ambayo ni shirika la serikali ambalo linahusika na mambo ya ICT. Na hilo shirika ndio limetusaidia kuunda hii call center. Au wana ujuzi na utaalamu mambo ya call centers. Na call center hii pia tulijifunza sisi watu wa Kakamega, tulijifunza kule. Ile ilianzishwa kwanza ilikuwa kule Nandi County, na pia sasa hivi nasikia kuna ingine Baringo. Alafu sisi Kakamega tuliona ni vizuri pia tuwe na hiyo call center for cause tuliona wananchi wana matatizo mbalimbali ambayo inawasumbua katika nyanjani. Kwa mfano mwananchi anataka mambo ya insect mambo ya kupandisha ng'ombe, anataka kujua anaweza kupata wataalamu wako wapi. Mambo ya extension workers, extension services kwa community, mambo ya ng'ombe, mambo ya maziwa, mambo hata ya samaki, mambo ya kuku, mambo ya kwa mfano matibabu, matatizo haya yote. Na tukaona kwamba Nandi unapokuwa matatizo hayo unapiga simu, wanaongea na wataalamu, wataalamu wanakuja kuletea hiyo huduma haraka haraka, mambo ya mbegu, mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo ndio licha ya Twaweza na Mzalendo, pia tuna hiyo shirika la Konza Technopolis. Tulienda pia kule tukaona vile wanavyoweka information, vile call center inafanya, na hii toll free line ni free. Mwananchi wa Kakamega atakuwa akipiga simu itakuwa simu halipishi chochote. Kakamega itakuwa inalipa hiyo simu.
Wengi husema launch ni tofauti na mambo ambayo yanatendeka hali halisi, kwamba mnaweza launch na hata kutoa ripoti ya sauti za wananchi hapo Kakamega, lakini implementation kwamba call center yenyewe mnaweza zindua alafu izime the same day. How open are you going to be?
Sisi hatufanyi mambo ya gushi. Mheshimiwa gavana wetu ni gavana ambaye ni mchapakazi na ni mtu ana heshima yake. Hatuwezi launch vitu ambavyo tunasikia kwa barabara, kwa magazeti kwamba kuna watu wengine launch vitu na kesho yake. Hiyo sisi hatufanyi Kakamega. Kakamega call center iko katika headquarters Kakamega. Ikiwa wewe ni mwananchi wa Kakamega unaweza tembelea pale ukaona mahali iko. Na si ati imeanza leo, by the way. It was just that sasa tuna launch na tukupea toll free line, lakini tumekuwa tunafanya hiyo kazi na Konza Technopolis kwa kadri ya mwaka mmoja.
No.
Ni si kazi rahisi ili iwe tayari. Kuna vitu tofauti ambavyo vinahusika na mambo ya call center, toll free line. Kwa hivyo sisi hatufanyi mambo ya gushi. Hiyo report wako nayo, watu waweza watakuwa pale Kakamega watatoa hiyo report na watatuambia vile wanavyofikiria, vile wananchi wamewaambia. Lakini tukuambia kwamba ni kwamba kwa sababu ya kuona kwamba governor mwenyewe amekubali tuingie katika open governance, akakubali tukaanzisha call center. Hiyo ni commitment kubwa sana kwamba yeye ako tayari kuwa scrutinized, yeye ako tayari kuuliza maswali na serikali yake. Yeye ametuambia kwamba sisi kama wafanyikazi wake, ikiwa hatuko tayari kujibu maswali ya wananchi, tutaenda nyumbani. Ikiwa hatuko tayari kufanya kazi vile inavyotakana, kwa uzembevu katika kazi. Ndio kwa sababu naona amekuwa kwa ofisi yangu, service delivery office, na kuona kwamba tunaangalia kufuatilia mambo ya wananchi. Kwa mfano tunapozungumza saa hizi, matatizo kubwa watu wa Kakamega wanalia mambo ya barabara. Governor mwenyewe ame launch last week mambo ya Rapid Results Initiative, mambo ya barabara. Wananchi wa Kakamega katika mwezi huu wa Januari, wa Disemba na labda Januari kabla hajafika, barabara zote za Kakamega County ambazo ni za county roads, zile ambazo ziko nyanjani, zitafanyiwa ukarabati. Tunapozungumza saa hizi tushafanya ukarabati wa barabara zote katika sub county ya Navakholo. Sasa tunaongea na wewe, matrakta inafanya kazi kule Likuyani. Na anytime, so kwa sababu gavana ametembea kaona kwa barabara tulizofanyiwa urekebisho, unajua kwa sababu ya mvua na mambo kama hayo, barabara unapotengeneza leo, kesho zinakuwa shida. Kwa sababu unapata wananchi wengi wana mazao yao wanataka kufikisha kwa soko, wana samaki wanataka kufikisha kwa soko, vijana wetu wa bodaboda wanaumia wengi sana. Gavana anaelewa hii mambo yote, na ndio kwa sababu ametoa mpango maalum wa kuona kwamba barabara zote Kakamega County zifanyiwe marekebisho na kuwezesha vijana wetu wa bodaboda kufikia from point A to point B. Mama wetu wa kwenda kufanya mambo ya mboga mboga wafanye kazi hiyo, wale wananchi wengine wote waweze kupata nafuu katika hali ya usafiri, kwa sababu usafiri ukiwa nafuu, mambo ya biashara ama commerce itakuwa rahisi sana. Unaweza kupitisha bidhaa zako kutoka point A ukapeleka point B. Ukaenda katika nyanjani kama kwa vile rural, unapata kama barabara ziko katika, kwa sababu ya mvua ilikuwa mingi. Sasa tunataka kutumia nafasi hii ambayo mvua iko kidogo, katika kuna ngazi kidogo, turekebishe barabara hizo zote ili wananchi wote ambao walipatia kura waweze kufanya nini?
Sasa ndio.
Kufikia. Na tunafanya hiyo kwa sababu ya maoni ya wananchi ambao wanasema kwamba wanapiga wanasema governor arekebishe mambo ya barabara na tunafanya hivyo.
Sasa Ndio, wananchi wengi watasema kwamba wanalalamika kila siku kupitia kwa MCA. Sasa si MCA tena, wapige direct kwa call center. Basi hapo call center utawajibisha nani? Who will be responsible kuwajibu na kuhakikisha kwamba lawama yao inashughulikiwa?
Lazima tuelewane hivi ndugu yangu. Katiba ya Kenya inayounda serikali za majimbo, yani serikali za county government, ina serikali ya kitaifa ina vitengo tatu vya serikali. Serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais, serikali inaitwa bunge inayoongozwa na Mheshimiwa na kuna ile inaongozwa na Mheshimiwa mama ule wa judiciary.
Arm of government, ndio. Judiciary.
Katika county government kuna serikali mbili. Kuna vitengo mbili katika serikali. Lakini hiyo serikali inaongozwa na Mheshimiwa Governor. Serikali inaongozwa na Mheshimiwa inaitwa executive. Serikali inaongozwa na speaker inaitwa county assembly. Lakini chini yao wote mkubwa wao ni nani? Governor.
Governor.
Sasa kuna wananchi ambao walichagua waheshimiwa wa bunge ambao waheshimiwa wa bunge la Kakamega wanaitwa MCAs. Au wana njia zao za kuweza kufikia MCA wao na kuuliza maswali yao na kujibiwa na yeye.
Hii ni ya governor.
Lakini hii ni ya governor, inaitwa executive governance. Hii ni governor's voice. Kuona kwamba yeye anasikiza maoni ambao walimpatia kura.
Direct.
Yeye directly, yeye mwenyewe na kupitia kwa yeye pamoja na viongozi na wale ambao maafisa wake ambao amechagua ambao ni mawaziri, wa chief officers, madirector, wale wote wanaajibikia wananchi ambao walimchagua. Kwa sababu gavana anataka kurudia pia kuchaguliwa 2027. Sasa kama yeye ametuchagua sisi, tunakuwa kama bosses, we don't work. Hata how will you be elected? So lazima wananchi ambao walichagua governor, huwezi kuona governor kila mahali, sio? Kama ukiwa kwa mfano Seregea kule Likuyani, huwezi kuona kila governor kila siku. Ukiwa kule Mautuma Lugari, huwezi kuona kila, huwezi kuwa pale Kuvazali kule Malava. Lakini kule Kuvazali, kule Malava, kule Seregea, kule Mautuma kuna maafisa wa serikali wa Kakamega County Government. Kuna CA, Community Area Administrator, kuna Ward Administrator na kuna Sub Administrator. Alafu kuna mawaziri na kuna chief. Sasa hawa ndio watakana tu wawe katika nyanjani kumwelezea mheshimiwa gavana kwamba hapa kuna matatizo fulani na hapa kuna matatizo fulani, hapa wananchi wanalalamika, ndio hivyo namna hiyo. Ndio tunaona kwamba sasa tunaingia katika hii uwazi, yani uongozi ambao ni uwazi, open government, so that wananchi waweze kutuuliza maswali na kujibu, kama vile ilivyo kama bunge. Wananchi katika kupitia katika bunge wanauliza maswali kwa serikali kuu. Hata Kakamega County Government. Wananchi pia wanapitia kwa MCAs kuuliza maswali kwa national government, kwa serikali mheshimiwa governor. Sasa mheshimiwa akaona akaweka kitengo kinaitwa call center ili mwenyewe aweze kusikia na kusikia ni nini wananchi wanaposema, na yeye pia aweze kujibu maswali haya. Upiga simu unajibiwa. Kama swali lako ukipiga simu na kuna mtu akujibu saa hizo, swali linapelekwa kwa waziri anayohusika. Kwa mfano ukiwa na maswali ya mambo ya agriculture, piga swali kutoka Matungu kwa mfano, unataka kujua mambo ya mbegu kwa mfano, itakuwa mambo ya mbolea namna gani, mambo ya kama kuna mtu kujibu swali maswali hiyo, kutapelekwa kwa hiyo swali kwa katibu kwa afisa mkuu katika Wizara ya Afya ya mambo ya kilimo. Alafu kama swali hilo linaweza kupita linataka na waziri, waziri atahusika, atapitia hiyo swali. Na hiyo swali akuja ajibu ili wananchi wapate kuridhika. Ndio tunataka kufanya.
Ndio, asante sana. Kama ndio mwanzo tunajiunga nasi, ni saa 4 kasoro dakika 18. Tunasema na Bwana Vitalis Were Masahwe, daktari mwenyewe ni chief officer katika afisi ya gavana in charge of service delivery, na Bwana Alex Musikoyo naye anatoka shirika la Network for Research and Governance. Muda mfupi ujao nitakupa fursa hata nawe uulize swali kama mwananchi, unaonaje maendeleo ya sasa kwamba open governance hii itakupa fursa. Kakamega watazindua call center, toll free line itakuwepo kesho, kuona kwamba wewe unaweza piga simu na kuuliza swali kuhusu mambo ambayo yanakuhusu wewe hapo mashinani. Lakini Bwana Musikoyo, tuje kwako kidogo. Je, mnataka kuafiki nini? Mnataka kuona kaunti ikiwa run namna gani kupitia hii open governance? Mwisho wa siku wanasema end game. Nini hii mnataka kuachieve kupitia open governance? Mnataka kuona kaunti ikifananaje, ikiendeshwaje?
Asante sana Bwana Nick. Kwanza tu niongezee kwa lile swali ambalo ulikuwa umeuliza Chief Officer kwamba hiyo call center ikilaunchiwa kesho alafu baadaye inakwama, wananchi wanapiga simu haziendi through. Ningependa kukuhakikishia kwamba call center hiyo ashafanya tayari testing. Ya hawezi jaribu kufanya kitu kama launch Uzinduzi kabla hata wajaifanyia majaribio. Kwa hivyo washafanya testing, wakaona kwamba inafanya kazi vizuri, na hata wale ambao watakuwa wanafanya kazi katika hiyo call center washapewa ile training. Yeah, kwa hivyo mambo hayo mawili ni muhimu sana na kila kitu ishakuwa set up. Mengine it will be work in progress. Vile watakuwa wanaendelea, vile maswali yatakuwa nakuja, wanapata hiyo information, that will be work in progress. Kwa hivyo sasa nikirejelea swali lako, unauliza kwamba
Mnataka kuona nini kaunti ikiwa ikiendeshwa vipi?
tunataka kuona nini ikiendeshwa vipi? Yeah. Mimi kama member wa civil society, malengo yetu ni kwamba sisi huwa tupigani vita na county. Huwa tunafanya kazi pamoja nao, na baadhi ya malengo yetu ni kuhakikisha tu kwamba mwananchi anapata huduma jinsi inavyofaa. Ndio hiyo inaitwa service delivery. Yeah, the amani, kwa sababu pia wananchi tunalipa ushuru, si ni kweli? Hata katika kaunti wananchi, hata ule mama mboga analipa ushuru. Kwa hivyo mwananchi anapolipa ushuru lazima ahakikishe kwamba hiyo ushuru ambayo anatoa is it worthy, anapata service nzuri kutokana na hiyo ushuru ambayo inatolewa. Kwa hivyo also part of the civil society, siongei tu about NRG, but Twaweza, hiyo ripoti ambayo wanaenda kuzindua kesho itaweza kuanzisha sasa mjadala. Wananchi watakapozindua hiyo ripoti, alafu sasa county government waone ni wapi ambapo tunafaa kurekebisha, ni wapi ambapo tujafanya vizuri. It will start a conversation, mazungumzo, itaanzisha mazungumzo, na mazungumzo haya yatakapoanza yata lead to policy change. Serikali ya county wataona, ha, kumbe hapa hivi wananchi wanasema upande maybe wa trust, uaminifu katika county, labda kuna hii percentage na reason ni nini. Ikifika public participation, wananchi wamesema hii public participation inafanywa namna gani, watu wa umri gani ambao wanahudhuria, watu wa which gender ambao wanahudhuria, na ni kwa sababu gani? Kwa hivyo hiyo itasaidia sana. Hiyo ripoti itakapozinduliwa kesho itaweza kufungua mazungumzo na majadiliano ambayo yatawezesha county kuweza kujua zile gaps ambazo wanafaa waweze kuziziba na pia kurekebisha kule ambapo wanahitaji kufanya marekebisho. Kwa hivyo sisi kama watu wa civil society tunataka tu kuona kwamba kuna accountability. Hiyo ni mambo ya kuensure kwamba mambo yanafanywa kwa kuwajibika, uwajibikaji, mambo ya transparency, uwazi, kila kitu ambacho kinafanywa, maana hao viongozi walio hapo wako hapo kwa sababu ya wananchi na kuhudumia wananchi, jinsi daktari alivyosema.
Wanawajibika
Kwa hivyo tunataka hiyo transparency, tunataka hiyo mambo kama kupigana na maswala ya ufisadi na hii access to information. Access to information, call center is just part of it, but access to information is big. It includes even kuweka zile documents, public documents ziwe open hata mtandaoni, na kuna pia ile access to information law.
hata mtandaoni na kadhalika.
Kuna hiyo sheria ambayo iko nchini ya access to information. Mwananchi yeyote wa kawaida ana haki kuenda katika serikali ya kaunti na kuuliza information fulani na aweze kupewa hiyo information. Yeah. Kwa hivyo ni sheria ambayo ipo.
Ndiyo, asante. Dakika tunazo 14 hivi, ningependa kufungulia laini za simu ili
Kabla hujaongeza, nataka kuongeza kitu moja. Sio tu kwamba call center tunaanza kufanya kesho peke yake. Mambo ya access to information, serikali ya Kakamega County Government ina sheria inayohusu mambo ya access, mambo ya ombudsman. Na Mheshimiwa Governor aliappoint Nelson Majimbo kutoka Lugari, ni yeye ndio ombudsman Kakamega County. Yeye ndio mtetezi wa mambo ya haki ya staff na pia kusikiza maoni ya wananchi na matatizo ya wananchi na kuleta direct kwa governor, Mheshimiwa Governor. Kwa hivyo kuna utaratibu, sio tu kile kwamba call center tunaanza kesho. Mambo ya complaints na kusikiza maoni ya wananchi tuliweka na huyo officer anaitwa ombudsman ambaye ni equivalent wa National Administrative Justice Ombudsman. Imekuwa katika ofisi na huyo mtu anafanya kazi, huyo ofisa anafanya kazi nzuri sana, na wananchi wanapaswa kama kuna shida yote ambayo mambo ambayo kwa mfano access to information, kuhusisha na kumfikia Nelson Majimbo ambaye atawasaidia pia sana kuhakikisha kwamba mambo hayo inafikishwa. Kwa hivyo Licha ya ombudsman ambaye tumekwambia ni ofisa katika ofisi aliajiriwa kutoka 2013, na leo kuna launch call center. Hiyo ni dhihirisho kwa wazi kwamba Gavana Barasa ako tayari kusikiza maoni ya wananchi na kuyazingatia katika kazi ya kufanya.
Haya, wacha ni upate maswali hapa kutoka kwa wananchi, manake simu zinawaka kweli kupitia 0745449546 na 0700352212. Uliza swali lako kiufupi tujibu, alafu tusonge kwa mwingine. Hello.
Hello, mambo.
Salama.
Ye, ni Ndofu wa Likuyani. Ningependa kwanza kuwasalimu wageni wetu.
Haya, endelea na swali.
Sasa kuendelea na swali ni ya kwamba kulingana na mimi Ndofu wa Likuyani, nyewe naona maendeleo chini ya Gavana Barasa iko chini sana, isipokuwa vile wameongelea mambo ya barabara. Ukweli nimeona karibu siku mbili hivi, nimeona kireta zimeanza kukuja sasa, kuna dalili ya kutengeneza barabara. Alafu swali la mwisho ni ya kwamba hii lami yenye Oparanya aliunda kutoka Soi mpaka kwenda Sango Koko, ana mpango gani? Kwa sababu imeanza kuwa mashimo. Hiyo ndio swali langu, Ndofu wa Likuyani.
Naona watu wa maswali washaanza. Hello.
Halo.
Naam, swali lako.
Swali yangu, huyu ni John Wekesa Suti nikiwa Karen. Swali tu, kitu ya kwanza napongeza ambaye vile wamefafanua na vile wameongea, naona wanaongea ukweli ni sawa, lakini swali yangu tu ni kidogo tu, nauliza hivi, hii mambo ambayo wameongelea ni kweli, lakini ama wakati wote utaona hivi vitu vingine vinafika tu mahali vinasimama na hakuna vile vinaendelea na hakuna kenye kinaendelea. Na ukitaka kama kitu kinaendelea, sisi tulio mashindani, unafanyaje ili hii kitu ama uende mahali na iendelee, ama inakuwaje inaweza mahali isimame na unakuta inaisha hivyo? Tunafanyaje? Kwa maana vitu yenye wanaongea ni sawa, lakini hii vitu kutendeka ni ngumu. Asante.
Haya, hello.
Vipi vipi?
Salama.
Uko poa?
Naam.
Bila shaka umempata Wangate kutoka Mapera Likuyani sub county. Ile kitu yenye mimi nataka kuuliza hawa wageni, kama hiyo public yenye wanaongelea hiyo, sisi tumehudhuria mara mingi sana, lakini wao wanachukua kama watu watatu ndio wanauliza maswali. Mkibeba juu mikono wanasema masaa imeisha, muda ni chache. Pili, kama Likuyani sub county hapo kweli tunaona barabara inalimwa, lakini hawa watu wanalima barabara nusu nusu, wanamwaga mara nusu nusu. Hatujui gavana ndiye ametoa pesa kidogo, ndio maana wanafanya vitu yenye wanafanya, ama hatuelewi nini yenye inaendelea, kwa sababu kama utalima barabara nusu na umwaga mara nusu, hakuna kitu kenye utakuwa umesaidia. Unda barabara hata 2027 tukumbuke.
Haya. Ni kama washaanza maswali kwa call center, wamesikia kuna chief officer service delivery, washaanza maswali, wanataka majibu immediately. Ni kama hii imekuwa call center immediately. Hivyo mna kibarua kesho mkifungua call center. Anza kwa kujibu hawa wananchi ambao wameuliza maswali kuhusu mtendakazi.
Kwanza nashukuru mwananchi amepiga simu kutoka Likuyani kwamba na amekubaliana mimi kwamba barabara zinajengwa saa hizi. Niliposema kwamba governor amesema kwamba itakuwa rapid results, yani ni hatari mpaka lazima barabara zitengenezwe Kakamega. Hiyo ni njia, kuna mchezo. Tumefurahi kwamba matrakta inafanya kazi kule Shamba na Baholo. Swali lake ni kwamba amesema hii barabara imejengwa, ilijengwa na gavana aliyekuwepo ya Soi mpaka Kogo kule Likuyani, iko na mashimo. Kuna njia ambayo pia ni vizuri kusikia hiyo kwa sababu ni barabara mpya ambayo ilijengwa, lakini kama kuna matatizo ambayo iko hapo tutakuja kutembelea tuone namna gani ili tuweze kuwa tunafanya namba ambayo rekebisha itakuwa namna gani. Swali la pili ambayo mwananchi amezungumza ambalo ni muhimu sana ni kwamba huyu mwananchi kutoka huyu wa
Kipkaren Jones Wekesa Sudi amesema ana wasiwasi kutimiza.
kutimiza ni sawa, amesema mambo ya. Unajua kwa sababu ya mambo mengi, mambo ya fedha na kadhalika, kunakuwa na zingine matatizo, lakini tu gavana wetu anajaribu sana. Kuna miradi ambayo tumekamilisha, tumefanya launching. Kuna ile ambayo inaendelea kujengwa. Kuna ile ambayo pia ilikuwa stalled. Wakati gavana Barasa alikuja katika serikali, kulikuwa pia na serikali ambayo ilikuwa kwa ya Mheshimiwa Gavana Oparanya. Na kuna miradi ambayo mingi kwa kweli ambayo iliwachwa na madeni ambayo pia iliwachwa mingi ambayo ilikuwa haijakamilika kulipwa. Kwa hivyo pia mambo haya yote gavana amechukulia kuendelea nayo. Gavana, kwa sababu Gavana Barasa amesema kwamba yeye hawezi kuacha kazi ambayo ilianzishwa na fedha za wananchi zikaachwa. Ndio ndiposa juzi umeona Gavana Oparanya aliwacha hospitali ya Butere County Government ikiwa 20%. Gavana amejenga imeisha. Sasa hizi ni hospitali kubwa. Ni juzi mliona rais wa jamhuri akiifungua.
Hiyo mradi angewachilia watu wengine kusema kwamba imeachiliwa, ilikuwa stalled project, ilikuwa kwanza, lakini gavana amesema kwa sababu serikali ni going concern, lazima barabara hiyo hiyo. Kwa hivyo nataka kuwasihi wale ambao wananchi wanasema kwamba mabaya hiyo yafanya vizuri. Sasa tunataka tuposa, tunataka kuwe na call center inatuambia kwamba mahali fulani kuna mradi fulani ambao mlianzisha na haendelee vizuri. Nataka kuambia wananchi wa Kakamega kuwe na matumaini, yani imani, yani chambelecho henga ni kwamba yaliyopita si ndwele, lakini tugange yaliyopo na tuendelee mbele, kwa sababu sasa hii inatupatia nafasi kubwa, nafasi nzuri ya kuweza kusikia kwamba kweli Mundoli Musango kwa mfano kuna shida fulani, na sasa tunaweza kutuma timu huku kule kuona kile nini kwa mfano inaendelea. Kwa hivyo tuna mpango ambayo tunajua miradi mingi ambayo imekwama, kwa kweli tunajua imekwama kwa sababu ya fedha. Tukiangalia katika serikali ya Mheshimiwa Governor, fedha ambazo tunapata kutoka katika national government ni karibu 1.1 billion shillings per month, per month around kwa mwezi. Lakini pesa hizo kwa sababu kwa kila wakati unavyojua, kwa sababu kuna delay kutoka kwa national expenditure, kuna national treasury, kuna mambo ambayo kuna ile ushuru, pesa zile ambazo tunatoa pesa za ushuru ambazo tuna, kwa mfano mwaka uliopita tulikuwa na target ya ku raise 2.2 billion to raise 1.4 billion. Kwa sababu unaona kwamba hiyo deficit ya 800,000 pia ina matatizo, ina shida, ina kwa sababu na pia kuna fedha za wafadhili. Kwa mfano kwa vile fedha ambazo kutoka kama kule Amerika, President Trump alipokuja akazitoa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo wananchi wengi hawajui. Ndio tukaona hii center ikue hii ya call center ili tuweze kuelezea wananchi hao kwamba ukiona mradi labda kwa mfano mradi umekwama kidogo, si kwa sababu governor anataka mradi ukwame, kwa sababu tunatafuta fedha kuona kwamba mradi huo unakamilisha. Governor mwenyewe amesema na ni kweli kwamba miradi ambayo iko katika imeanzishwa na serikali yake na hata ile ya Mheshimiwa Oparanya inakamilika ili wananchi wapate kula value for money for their projects. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikishia wananchi ambao wale ambao wanaona kwamba wanaona kwamba haifanyiki wawe na utulivu kidogo, na kwamba yale ambayo imepangwa kufanywa itafanywa na itafanyika, itamalizika. Kuna mwananchi amesema hapo kitu kwamba mambo ya kwamba barabara imejengwa, inaweza kujengwa na unaona lami inaweka nusu nusu na labda haiwekwi
Nusu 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 wanasema quality wanayotaka.
quality hiyo ni mbaya. Hiyo ni very very important. Governor angetaka kuona hiyo ni kama mambo ya jambo la corruption. Kwa sababu kama kuna mpango umepangwa kwenda barabara fulani, inatakana kuwekwa mfano mara ama kama lori kama 50 na unakuja kuweka lori kama 3. Mimi kama ofisi yangu na ofisi ambayo nataka kama nijue kwamba ni barabara ni wapi hiyo. Kwa hiyo ili tuanze kufanya ukaguzi kuona kwamba kama kwa kweli BQ inasema kwamba barabara ijengwe kilomita 3, iwekwe width, yani upana namna hii, na iwe na nani na moram fulani. Kama mtu anafanya ukora ili kufanya kupindua hiyo kama nataka nijue, ili mheshimiwa gavana achukue hatua za kinidhamu kwa hiyo ofisa ambaye alihusika kuna kama hiyo. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kubadilika. Tunaona tunasema kwamba tunataka tuwe na open governance ili mambo haya yaweze kufikia mheshimiwa governor na maafisa wake, ili yule ambaye amezembea katika kazi, amefanya mambo ya ukora, mambo ya ufisadi, achukuliwe hatua ili asiharibie governor jina na kuharibia serikali jina. Ndio.
Ndio, asante, asante sana, asante sana.
Asante.
Kwa sababu ya muda sasa, ningependa kuchukua kauli ya kuhitimisha umake. Mazungumzo haya ndio yanaanza, tutaendelea kuwa na mazungumzo haya wiki kadhaa zijazo. Tupate kauli yako Bwana Alex Musikoyo tukihitimisha. Je, mwananchi awe na tumaini gani? Kwa manake open governance hii hapa Kakamega na ni mojawapo ya kaunti chache tu ambazo zipo katika open governance. Hivyo tumaini liwe kwa mwananchi kwamba atahudumiwa bora zaidi ama atumainie nini kuelekea mbele?
Asante sana. Kwa kukamilisha tu ama kwa kuhitimisha, mwananchi atarajie mambo mazuri, maana sasa kaunti imeanza kufungua milango yao ili wananchi waweze kuwasilisha matakwa yao, waweze kuwasilisha matatizo yao, changamoto zao, na kutakuwa na hiyo mawasiliano vizuri kati ya serikali ya kaunti na kati ya wananchi. Maana sasa wananchi hapo nyuma najua wengi walikuwa wanapata changamoto, mtu ana labda ana swala linamsumbua, anashindwa hata akienda kwa ofisi ya kaunti ataingia ofisi gani, maana ofisi ni nyingi sana. Najua hata kama akienda kule ataruhusiwa kupita kwenye lango kuingia, lakini sasa kupitia hiyo call center na hiyo toll number ambayo itawasilishwa, basi itakuwa rahisi sana kwa wananchi kuwasilisha masuala yao katika serikali ya kaunti, na pia itakuwa rahisi kwa serikali ya kaunti kuweza kushughulikia haya masuala na kuwajibika. Labda tu kabla pia nisahau, hiyo ripoti ambayo hiyo research imefanywa na Twaweza East Africa, Ambayo pia itakuwa launched kesho Kakamega katika Amanda Resort. Ni shughuli muhimu sana, maana ripoti hiyo itaweza kuanzisha majadiliano na mazungumzo kuhusiana, maana hiyo ripoti inazungumzia kuhusu sauti za wananchi. Wananchi wanasema nini kuhusu vile kaunti inaendesha mambo maswala ya demokrasia, vile kaunti inaendesha maswala ya public participation na mambo ya uaminifu, trust, uaminifu kiwango gani katika viongozi wao kuanzia MCA hadi mbunge hadi gavana, level of trust iko vipi? Kwa hivyo ripoti hiyo itakapozinduliwa, angalau serikali ya kaunti basi wataweza kufunguka macho na wajue ni wapi penye kiatu labda kinahitaji kulegezwa kidogo ama marekebisho yanafaa yafanyika. Asante sana.
Asante Bwana Daktari Masahwe, sasa hitimisha kwa dakika yako moja hivi.
Asante. Vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu ama Biblia inasema kwamba njoo tusemezane, hata kama mambo yalikuwa ni kama nyekundu zaidi, huende ikawa rahisi. Katika mambo ya kufungua mambo ya majadiliano haya, gavana na lengo lake kubwa ni kuona kwamba anaweza kuwa na nafasi ya kuzungumza na wananchi wake ambao walimchagua, ambao ni bosses wake, ili kwa sababu ili tukiwa itatoa mambo ya malumbano, itatoa mambo hii ya kutoaminiana, kwa sababu usipozungumza na wananchi unafikiri labda unaficha kitu fulani, usipojitoa wazi kujibu maswali watu wanafikiri labda unaficha fulani, na inatoa kasumba ingine kwamba labda kuna wizi ama kuna kufiche. Na anataka sisi kama yeye kama kiongozi ambaye amechaguliwa, kama mtumishi ambaye alichaguliwa na wananchi wa Kakamega, aweze kupata nafasi ya kuzungumza nao, wamwelezee ni wapi kiatu kinawafinya, wamwelezee ni wapi kazi haifanyiki vizuri kama kule nyanjani kule alivyosema, awaelezee ni nani katika maafisa wake hafanyi kazi sawa sawa, ili aweze kuchukua hatua mwafaka wakati na ufaa, ili kurekebisha mambo, ili wananchi wa Kakamega waweze kuwa na tumaini kwamba kweli walimchagua kiongozi mtoto wao ambaye anachapa kazi na pia anawasikiza na kuwazungumzia kufanya kazi. Ndio ndiposa tumefungua hii mambo yanasemekana ni open, ili kuficha, sababu yeye ana kitu cha kuficha, gavana ana kitu cha kuficha, na mwisho ataka mambo haya yote kufanyika, wananchi wamfikirie 2027.
Ndio, asante. Ndio. Haya basi.
Maana yake tunataka tusema two term. Asante.
Asante sana. Asante sana Daktari Masahwe, ni Chief Officer Service Delivery katika afisi ya gavana wa Kakamega, na vilevile Bwana Alex Musikoyo naye anatoka shirika la Network for Research and Governance. Ni mjadala ambao utaendelea kuwa nao, mazungumzo ambayo utaendelea kuwa nayo hapa West FM station ya Kikwetu kuhusu uwazi katika utawala, yani open governance. Hivyo basi kwa leo tunahitimisha makala haya, lakini najua siku zijazo pia tutaendelea. Kesho pia katika launch ile ya report kuhusu sauti za wananchi na vilevile call center ya kaunti ya Kakamega, tutakuwepo kujadili mengi zaidi kuhusu open governance na mkondo ambao sasa serikali ya kaunti ya Kakamega itachukua kuelekea mbele kuwahusisha wananchi katika utawala wake. Asante kwa muda wenu, asante kwa muda wako pia msikilizaji. Mimi naitwa Nick Nabangi na kutakia siku njema.
Malava, Lugari na Likuyani, sikiliza West FM kwa 94.9 FM. Luanda, Emuhaya na Vihiga, sikiliza West FM kwa 94.9 FM.
Zina katika dakika ngapi? Dakika moja hiyo inakatika baada ya saa 2 usiku saa ni za Afrika Mashariki. Uhali gani hii unayoitegea ni West FM station Kikwetu. Ni Jumatano tarehe 10 mwezi Desemba 2025. Kokote unapotegea West FM kawaida 94.9 eneo zima la Magharibi, 104.1 katika kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi, 102.0 katika kaunti ile ya Busia, hasa eneo la Malaba na viunga vyake. Lakini popote duniani unapata kwa www.westfm.co.ke. Mimi naitwa Nick Nabangi, studioni hapa ninao wageni kutoka mmoja kutoka Twaweza, alafu pia ninaye bwana Msikoyo kutoka shirika ama mashirika ya kibinafsi. Atatutajia shirika gani, alafu atueleze nini hasa wanafanya, na tunazungumza kuhusu ripoti ambayo tayari imezinduliwa katika kaunti ya Kakamega. Wamefanya utafiti wanatoweza na kubaini baadhi ya mambo ambayo yanastahili yafanywe pale Kakamega ili kukumbatia open governance. Wenyewe wanasema utawala lazima uwe wa uwazi. Ninaye Daktari James na vilevile Bwana Alex Msikoyo. Daktari James, karibu sana hapa West FM.
Nashukuru sana.
Hali gani lakini?
Tuko salama.
Hii Jumatano yako umeshinda tu hapo Kakamega?
Tumeshinda hapo Kakamega, kumenyesha, tumefurahia joto limeweza kupungua kidogo.
Ndio. Kweli. Karibu sana. Upande wa pili ninaye Bwana Alex Msikoyo, karibu pia.
Asante sana Bwana Nick Nabangi. Nashukuru kwa kunikaribisha katika West FM.
Ndio.
Maana hapa ni nyumbani. Kuna wakati mmoja hapa ilikuwa nyumbani kwangu.
Ndio. Nyumbani. Yes.
Asante.
Alex Msikoyo anafanya katika shirika gani, kama ungekumbusha wale ambao wametusikia jana, leo tena tumerejea.
Sasa hivi nafanya katika shirika la Network for Research and Governance, NRG. Hili ni civil society organization ambayo inahusika na maswala ya bajeti, maswala ya governance, social accountability na maswala mengine yanayohusiana na uwajibikaji, uongozi bora na uwazi. Asante.
Haya basi, asante sana. Sasa tuende moja kwa moja katika ripoti ambayo mmeitoa kama Twaweza. Najua tutazungumza mengi kuhusu mashirika mengine ambayo mmeshirikiana nayo. Daktari James, mwanzo haujataja kwamba wewe ndiye county director wa Twaweza. Tutajie hilo na kazi yako huwa ni nini?
Okay, sana shukuru. Mimi naitwa Dr. James Shera, nafanya na taasisi inayoitwa Twaweza East Africa, na mimi ni senior data analyst na pia ndiye country lead wa Kenya, na sana sana nahusika kukusanya taarifa za data katika nchi ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hivyo haya ndiyo maswali ambayo tunayoyaendelea nayo ya kuchukua taarifa za wananchi, kuweza kuzitengeneza kuwa kama ripoti ambayo tumeweza kuzindua leo na kuweza kupokeza serikali. Tunakuwa na majadiliano, tunaleta wananchi hapa na serikali kwa katika ofisi zao waweze kuelewa yale mambo yanawao wakera wananchi, na zaidi vile serikali na wananchi wanaweza fanya kazi pamoja kuweza kuboresha maisha ya mwananchi. Ndio.
Naam, na ripoti ambayo mmepeana kwa kaunti ya Kakamega, hasa mlizunguka Kakamega mkiwahoji wananchi kuhusu nini na waliwapa feedback ya aina gani?
Tuweze kuchukua hii data mwezi wa 3 mwaka huu, na sababu kubwa pia Kakamega ilikuwa ni county specially kwetu, kwa sababu tumekuwa na mahusiano, na zaidi ya hapo waliweza kuingia katika OGP, Open Government Partnership, ambapo serikali vile inafanya ama serikali ya county inafungua mlango hivi kwamba wananchi wanaweza kagua yale ambao wanayoyafanya. Kaunti zingine hawajaweza kukubalia mambo kama hayo, kwa sababu OGP tunaita OGP local government kama county government ni sio tu makubaliano hapa katika Kenya, ni jambo ama ni mfumo ambao umeendelea duniani mote. Sub county government ama county government zinaweza kufunua vile wanavyofanya kazi, uadilifu wao na wanavyotengeneza sheria na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni jambo kaunti ya Kakamega, nasema it's a two-edged sword, kwa sababu wamefungua milango waweze nasema ni
Kutathminiwa, kuwekwa kwenye mizani, kuangaliwa kindani, kuchunguzwa.
kutathminiwa, wawekwe kwenye mizani. Ndio, na pia tunasema ni jambo nzuri kwa sababu inapatia serikali feedback kama wanavyoongoza wananchi, kama wanaongoza vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu kati ya kaunti zilizo nazo 47 ni chini ya kaunti 10 ambao wameweza kukubalia haya. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa sababu wameonekana kwamba wanataka kusavu wananchi kwa njia ambayo ni nzuri, ambao wataweza kupendelea, na wanataka majadiliano kati yao na wananchi. Kwa hivyo ni mfumo mzuri, na ndio sababu tuweze kukusanya hizo taarifa hivi kwamba kaunti iweze kujua kama inaendelea mbele ama inarudi nyuma. Kwa hivyo kuna kitu tunaita kwa research baseline. Tunapoanza kazi ama kuleta intervention fulani, ulikuwa hali gani? Alafu baada ya miaka 2, miaka 3 tutarudi tena tuweze kuangalia. Tulikuwa tumeangalia mambo ya openness. Tunapochukua taarifa zetu huu mwaka na huu mwaka, hamna mambo mengi yameweza kuendelea. Kwa hivyo hayo yaweza kuwasaidia kujua kama Kuna mambo inaendelea mbele ama kuna mambo imeweza kurudi nyuma. Ndio.
Na kwa manake msha launch report, ina maana kwamba mshapata mambo ambayo vikwazo vilivyo Kakamega kwa utawala ule wa wazi. Je, wananchi waliwaambia nini?
Kabla kwanza, unajua ni vizuri uweze unapoingia nyumba kwa mtu uweze kuangalia vile mambo yalivyo, atmosphere na mambo kama hayo. Tulipofika tuliweza kuuliza kwa sababu ilikuwa ni country survey, sio tu Kakamega. Bila Kakamega ni it's a country of interest kama Laikipia, Nairobi na Nakuru. Ni hizo county ambazo especially ambazo tulikuwa tunataka kuchukua data enough hivi kwamba tuweze kuwa na enough power tuweze kuangalia yale mambo yanaendelea. Kwa hivyo kama hapa nchini tulikuwa na 3,600 watu wale ambao tuweza kukusanya taarifa kutoka kwao, na hapa Kakamega tuliweza kuwafikia wananchi ama households 402. So vile tulivyofanya ni survey ya simu, tuliweza kuwapigia simu wananchi na tukaweza kuwa na conversation kwa muda kama dakika 30 kwa mambo tofauti. Na ya kwanza ilikuwa ni kujua hali yao ya maisha, wanafurahia vile serikali inafanya mambo, na tunaona kwamba sio jambo la kufurahisha sana, kwa sababu wanasema mambo ya demokrasia Kenya haiendelei vizuri. Wanasaiti kwamba corruption, watu kushikwa na mambo kama hayo, kufungiwa bila kupelekwa kotini. Pia kuna changamoto zingine tulizozipata kama high cost of living, kwamba maisha imeenda juu sana na pesa hamna. Pia mambo ya employment hamna, mambo ya hospitali, madawa hakuna na mambo kama. Kwa hivyo hayo ni kati ya mambo ambayo wanapitia, na ni vizuri tuweze kueleza county government kwamba wananchi wanasema mpaka mambo ya security na mambo kama hamna, hawafurahii kidogo. Kwa hivyo wakati wataanza kutengeneza budget ya mwaka ujao, wanajua kwamba these are the priority areas, itaweza kuwasaidia when they be doing any budget allocation, kwa sababu hata hilo jambo tuliweza kuuliza, tukauliza hivi, je, tutapatie tu area tatu ambazo ungeweza kupenda sana kutakapokuwa na nyongeza za pesa, ni sekta gani ambazo ungetaka kufanya nini ziweze kuongezwa pesa? Na waliweza kusema ya kwanza mambo ya afya. Kwa hivyo afya ni kitu ambayo wananchi wameipa upao mbele. Ya pili ni mambo ya elimu, na ya tatu ni agriculture. Kwa hivyo haya mambo matatu inasaidia sana katika process, budgetary process ama priorities za county, waweze kujua kwamba tukiweza kufanya haya mambo matatu tutaweza kuwa tumesolve like over 60% ya shida zinazokumba wananchi wa Kakamega. Kwa hivyo hayo ndio mambo kati ya yale ambayo tuliweza kuweza kukusanya kutoka kwa wananchi hata kabla tuende public participation. Kwa sababu public participation tunaangalia, tunaona kama ni kitu secondary. Haya mambo ya msingi ndio ambayo yanakera wananchi. Security tulipata kwamba ni shida. Tunapokombea mambo ya kuvunjwa kwa nyumba, mambo ya kuibwa kwa mifugo na mambo kama tuliona, Kakamega iko na asilimia juu kidogo kuliko Kenya, sehemu zingine Kenya. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo county government inastahili kuweza kuangalia. Mambo ya hakuna kazi, vijana wanalalamika sana. Hayo ni mambo ambayo wanastahili, mambo ya afya, mambo ya masomo, hata agriculture, mambo ya AI na nini na hayo ni mambo ambayo serikali ya county inastahili kuangazia hivi kwamba kuweza kuboresha maisha ya wananchi wa Kakamega.
Ndio. Asante sana. Tuje kwa Bwana Msikoyo, kwa manake wewe sasa unafanya katika mashirika haya ambayo kwa kawaida tumeyazoea kuwa mashirika yanayosukuma, na kwa kaunti ya Kakamega kuwa kati ya kaunti chache sana ambazo zimejiunga na Open ama OGP, ile Open Government Partnership, ina maana kwamba sasa wako wazi kupigwa msasa. Je, kutokana na ripoti ambayo imetolewa na Twaweza, kama mashirika sasa yale ambayo ni ya kushughulikia haki za kibinadamu, haki za kiraia na kusukuma mabadiliko, unaona hili litakuwa na impact gani kwa utendakazi wa serikali ya kaunti ya Kakamega kwa wananchi wake, baada ya wananchi kuzungumza, ripoti imetolewa, sasa mikakati iwekwe ya kuimarisha yale ambayo walikuwa wamelegeza?
Asante sana Bwana Nick. Kakamega sasa ni mwaka mmoja tu imetimia tangu ijiunge na Open Governance Partnership OGP. Na leo baada ya uzinduzi wa ripoti hii, Tutaweza kuweza kufuatilia. Sasa hivi hatuwezi pata matokeo kamili. We can only measure the results after a period of time. Baada ya hii ripoti ilikuwa tu ya kuwafungua macho ili maafisa na kaunti ya serikali ya Kakamega kwa ujumla waweze kujua sasa hivi wamefika wapi, ama wananchi wamewapatia report card kuambia kama ni maswala ya demokrasia, hii ndio marks ambayo tumepatia out of 10, maybe 3 out of 10. Kama ni maswala ya public participation tumewapatia labda alama 10 out of 10. Kama ni maswala ya trust tumewapatia hizi alama. Kwa hivyo siku ya leo wananchi wa Kakamega wametoa report card na wamewasilisha katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo tutasubiri tuone labda baada ya muda fulani, kama labda baada ya mwaka mmoja hivi, na tuone haya maswala ambayo yamejitokeza, maswala haya ambayo yameibuka, kama baada ya mwaka mmoja kuna mabadiliko ama mambo yako vipi.
Ndio.
Kwa hivyo tutafanya hiyo monitoring. Ni muhimu sana. Ripoti kama ikishatolewa after a particular period of time, kuna monitoring itafanywa, kutakuwa na measurement of results, na tena ripoti ingine labda itatokezea baadaye, ndio tujue kama kumekuwa na mabadiliko, any changes, ama bado tuko kule ambapo tuko sasa hivi.
Ndio.
Yep.
Ndio. Na je, kama mashirika ambayo hushinikiza sana uwazi, utendakazi kwa upande wa serikali, je, unaonaje kwa serikali za kaunti kuanza mkondo wa aina hii ama mtindo wa aina hii wa kujiunga na Open Government Partnership? Ni kitu ambacho mnafurahia kwamba kita open up the space ambayo mmekuwa mkisukuma kwa muda mrefu?
Hili jambo la Open Governance Partnership ni jambo nzuri sana, maana hili jambo halipo tu katika subnational level, ni jambo ambalo lipo hata katika national level na lipo katika global level. OGP iko hadi global level. Kuna global ambayo sasa inahusisha mataifa yote duniani. Kuna national level ambayo sasa ni nchi, na kuna ile subnational ambayo sasa ni katika sehemu za ugatuzi. Sasa kama Kakamega sasa hivi ambayo imejiunga na Open Government Partnership, being the latest kid on the block, just celebrating one year at the subnational level, ni baadhi tu ya kaunti chache sita. Kaunti zingine ambazo zishaingia katika OGP ni kama Nandi County, Elgeyo Marakwet, Makueni, Baringo na sasa hivi pia sasa tuna Kakamega. Na hiyo ni ishara nzuri sana katika maswala ya uwazi, maswala ya demokrasia, maswala ya uhusishwaji, public participation ya wananchi. Na hilo ndio jambo ambalo sisi kama civil society tungependa kuona likifanyika, kwamba hizi serikali za gatuzi waweze kufanya kazi kwa uwazi. Kama ni mambo ya mabajeti, kukuwe na open budget, wananchi waweze kuaccess hizo budget documents, waweze kuhusishwa wakati bajeti inapotengenezwa, kuanzia from formulation stage, from the implementation stage to the approval stage hadi monitoring and evaluation. Hizo processes zote mwananchi anafaa ahusishwe. Na kwa mfano kama wakati wa public participation, wakati budget document ishatoka na wanaita wananchi kufanya public participation, kutoa maoni yao, ni vizuri pia isiwe tu ni procedure tu ya kutick the boxes. Process hiyo inatakana kwamba maoni haya ambayo wananchi wanatoa yaweze kutekelezwa. Maana tumeona kaunti nyingi tu sana wanaita wananchi huko, wanajua tu kwamba hiyo public participation process ni kwenda tu kunywa soda na kula mkate ama kupewa labda handout 1,000 hivi na unaenda. Hiyo sio lengo la hiyo process ya public participation. Public participation ni kwamba sio serikali ambayo inafaa kuamua pesa zao ama watafanya miradi gani. Ni wananchi wenyewe wanafaa watoe sauti yao, waseme sisi hapa tuna changamoto hizi na hizi, tunataka tuletewe miradi hizi na hizi, sio serikali kuamulia. Na pia wana haki kujua hizi hela zimetumika vipi na hizo miradi baadaye pia waende wafanye monitoring, waangalie kweli wanasema Hela fulani ilitengewa kufanya kazi fulani, hiyo hela, hiyo kazi imefanyika kweli na imefanyika kwa njia ya kikamilifu. Yeah.
Na kwa maanake kaunti ni chache zile ambazo zimejiunga na Open Governance Partnership. Ina maana kwamba kuna kitu tunaogopa. Je, kaunti ina risk vyovyote vile ku open milango? Alivyosema Daktari James ni kwamba kaunti sasa ikifungua milango ni double edged sword. Je, kaunti itapoteza nini? Ama uwazi ndio kweli kitu ambacho kinahitajika katika uongozi na utawala?
Kufungua milango kwa governance katika county is more advantageous than disadvantageous to them because open governance inamaanisha kwamba serikali za county zinafanya kazi pamoja na mashirika ya kijamii ambayo ni civil society, wananchi ambao ni the citizens, hata pamoja na nyinyi watu wa media. Maana nyinyi media pia mna oversight, mnafanya kazi ya ku-oversight, nyinyi ndio public watchdog. Civil society pia tunafanya hivyo, na kuna wananchi hapo, alafu kuna serikali. Sasa hiyo partnership ya all those four parties ndio inaleta hiyo kitu ambayo inaitwa open governance. Kumaanisha sasa kukiwa na huo ushirikiano, sidhani kama serikali itapoteza chochote. Kwa mfano kama leo kaunti ya Kakamega wamezindua call center ambayo kuna namba ambayo inaenda kutolewa, toll free number. Wananchi watapiga simu wakati wowote kutoka sehemu zote za Kakamega, kaunti ya Kakamega, na waweze kuuliza maswali, waweze kupeana their grievances, na maswala hayo yatasikilizwa na yataweza kutekelezwa. Kwa hivyo hiyo kama toll center, that is one example of open governance, kwa sababu napatia watu access to information. People can be able to now freely make calls to the county government and directly give their grievances. Then the county is supposed to give feedback to them. Na maswala pia kama ya budget, hizi budget documents according to the Public Finance Management Act, PFM Act, hiyo ni sheria ambayo ipo kwamba serikali zote za county zinafaa ku avail all these documents to their websites so that mwananchi akitaka kufuatilia kujua information yote, project fulani imeallocatiwa hela ngapi, anaweza enda tu kwa website ya county na angalie, na kama ana maswali anaweza uliza. Na maswala pia public participation ipo katika sheria. Haya mambo ambayo tunazungumza yapo kwenye sheria, ni vile tu kaunti nyingi zimepuuza, alafu wananchi pia hawana hii information, hawajui kwamba ni haki yao kuhudhuria hizi public participation, ni haki yao ku access any government information. Haya ni mambo ambayo yako kwa sheria. Kuna Access to Information Act, ukienda ugoogle Bwana Nabangi utaiona ipo. Ni vile wananchi wengi hawana hii information. Yeah.
Asante sana Bwana Alex Msikoyo huyo. Na tukija kwa Daktari James, kwa manake mmefanya utafiti kama Twaweza na kupeana hata ripoti. Je, baadhi ya mapendekezo ni yapi katika masuala haya ya open governance? Mnataka kaunti ya Kakamega ifanye nini na ni kitu ambacho kinaweza igwa hata na kaunti zingine? Mmependekeza nini?
Kama nilivyokuambia, kazi ya Twaweza ni kuamplify citizens voices. Sio sisi ambao tunasema yale fanya nini, tunasema yale wananchi wanataka. Kwa mfano, kuna jambo ambalo ni nzuri tuweze kuongelea, demokrasia inaendeleaje hapa Kakamega. Maoni ya wananchi sita, karibu 7 out of 10 wanasema kwamba direction pale tumeendelea katika mambo ya governance ama implementation ya public participation imedunika kabisa. Kwa hivyo inakuambiaje, ni vizuri serikali iweze kuketi chini, come up with a framework vile public participation kama vile tumesema transparency na mambo kama hayo inaweza fanywa kiwaziwazi na vile mwananchi ataweza kuhusishwa, kwa sababu the way wananchi wanaona implementation of democracy in the county, wanasema kwamba direction haiendelei vizuri. So ni vizuri warudi kwa boardrooms zao, wakuje na miundo fulani ambayo itaweza kuhamasisha ya kwanza hata wao wenyewe waweze kujua kwamba ni jambo gani tunaweza kufanya hivi kwamba mwananchi ajue kwamba demokrasia ama uhuru wa demokrasia, kwa sababu tunaangalia Constitution 2010 freedom ya wananchi na nini na nini, waweze kuimplement to the dot hivi kwamba mwananchi aweze kuwa na hisia kwamba Mambo yanaendelea vizuri. Na mambo ya public participation ndivyo tulikuwa tunaangazia, kwa sababu tuliweza kuuliza maswali kama umeshaisikia pahali public participation inaendelea? Na zaidi ya nusu walisema hajaisikia. Ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu wengi walisema hakuna pahali tumeweza kusikia kwamba bajeti ya county inaweza kuangaziwa na mambo kama hayo. So hayo ni mambo ambayo yanaonyeshana kwamba wanapotengeneza hizi forum, baraza, inaonekana ni watu wachache ambao wanaweza kufikiwa na huo ujumbe. Je, watafanya nini ili watu wengi waweze kufikiwa ujumbe? Na tuweza kuangazia zaidi na kuweza kujua kwamba ni watu wengi ambao forums hizo, hata wakati wale ambao wanajua kwamba ziko kuhudhuria, wanapatiwa freedom ya kuweza kujieleza. Na tulikuta 9 out of 10 walisema in case ukihappen kwenda katika hizo baraza, freedom unayo ya kuweza kusema jambo lolote ya mambo kama hayo. Lakini cha kushangaza, kwa sababu wengine wamefikishiwa na huo ujumbe na mambo kama hayo, cha kushangaza ni kwamba 40% ama watu wanne kutoka 10, 4 out of 10 walisema vizuri kwamba wao ndio wameshaihudhuria hiyo mikutano. Sio jambo nzuri sana, kwa sababu inaonekana watu 6 katika kaunti ya Kakamega kutoka 10 huwa wahudhurii baraza na mambo kama hayo, ambayo si mambo ati ya serikali inajadilia wao wenyewe, wanajadilia mambo ambayo yanawahusu wananchi. Na cha kushangaza zaidi, kwa sababu tuliweza kuchimba, tumesikia kwamba 9 kutoka 10 wanasema kwamba hiyo mikutano iko. Wale ambao wanahudhuria ni 4 kutoka 10. Na sasa tuliweza kuangazia zaidi hata wale ambao wanahudhuria ni asilimia gani ambao wanatoa hoja zao. Tulikuta ni watu wawili. Sijui kama tumeelewa watu wale, okay, wale wanasema kuna hizo forum watu 9.
Ehe. Ndio.
Wale ambao wanahudhuria watu 4. Na sasa watu wale wanachangia actively ni watu wawili.
Hey.
Sasa hilo ni jambo tuliweza kujiuliza, namba zinaanza kuenda chini. Je, inatueleza nini? Kwa sababu tuliweza kujiuliza, walikuwa na mambo mengi waliotuambia. Walituambia hivi, na ni jambo la si la kutia moyo hata kidogo. Wanasema sisi huwa tunakuja kutumika tu kuweza kupitisha mambo. Ya kwanza hawajatayarishwa, kwa sababu kama ni mambo za budget ama miswada fulani ingeweza kuwa inakuwa synthesized in a simplified way kwamba waweze kuelewa. Hizo documents zinakuwa ni document kubwa sana ambao wanaletewa waweze kuzichambua. Umeletewa saa 8 na unatakikana saa 9 muweze kuzichambua. Je, utakuwa na wakati mwafaka kuweza kuziangalia na kuweza kukuja na hoja kutoka kwa hizo documents? Kwa hivyo in short wanasema kwamba tunaletewa haya mambo mengi, ni mambo hatuelewi tu, tuweze kuonekana, tuweze kuweka sahihi, tuweze kupata nauli ya kurudi na, lakini kuna mambo imeweza kupitishwa. Kwa hiyo alisema kwamba haya mambo ya huwa yanapitishwa katika ofisi zingine, sisi tu tunatumia tu kuweza kuweka sahihi. Zaidi ya hapo walisema kwamba hata tukitoa hoja zetu ambazo zinatukera huwa tusikizwi. Hata tunasema hapo tunaziorodhesha kwa makaratasi na nini nini, na tunapatia wale watu wahusika ambao wako katika hiyo mikutano, lakini baada ya miezi miwili, miezi mitatu, tunapotazamia kupata implementation, hakuna kitu ambacho waliweza kuchukua kutoka kwa mikutano ambayo tuliweza kuwa nayo. Sasa wanajiuliza, je, kuna haja gani niende nihudhurie mikutano? Ya kwanza sisikizwi. Kama ni policy ambayo itatengenezwa, watafungua mlango ndio wanipatie mpaka soda na nini, wanipatie nafasi ya kuongea wale wachache ambao tutaweza kupata hiyo nafasi, lakini ni kama already wamedecide. Kwa hivyo hakuna kitu nafanya ama kuweza ku contribute to any policy direction katika county. Ni jambo la kutia aibu sana, na ndio sababu watu wachache sana ndio wanaweza kuhudhuria. This is quite opposite from what's happening in Nandi na kama Elgeyo Marakwet, kwa sababu huko hata wapati hiyo chai. Watu wanajua kwamba wanazo mabaraza ambayo wako nayo, wanasema kwamba tunajua hii ni kaunti yetu, tumeweza kupatia hii fedha, ni sisi tuweze kuprioritize. Kama ni borehole iko pahali fulani, ni sisi tutajua vile itafanya nini, tutaweza kuorodhesha na wataweza kutusikiza. Kwa hivyo mimi kile nimeona hapa, trust level kati ya serikali na wananchi iko chini sana. If the county government can work so that they can be able to build the trust, Na hivi kwamba hata wananchi wanapotoa maoni yao yanasikizwa na yaweza kuwa implemented. Na kuambia namba itaenda juu kutoka 4, pengine tutakuwa kama 9 ama 8, na hii itakuwa ni a very big achievement hata mambo ya public participation. Ni ishara kuonyeshana kwamba public participation, kwa sababu it's not just a matter of being there to be seen, you are there to participate actively. Hayo ni mambo ambayo ni lazima tuweze kuiangazia, na hivi kwamba wananchi asijisikie kwamba anazushiwa katika masuala ya governance katika county.
Ndio, na sijui tuta draw the line wapi kwa mahitaji ya mwananchi na manifesto ya kiongozi. Kwa maanake kiongozi akiingia mamlakani ana ratiba, mipango yake, hivyo anataka kutekeleza 1 2 3 in 5 years. Hivyo wanasema kusikiza mwananchi siku zote unaweza enda kando na manifesto yako, yale ambayo ulilenga kutekeleza. Where is the balance? Kiongozi akiwa mamlakani, kwa mfano gavana katika kaunti ameratibu kwamba maji yawe karibu na wananchi, nao wananchi wanasema maji kwa sasa hatuna shida, tuna shida ya barabara. Watafanyeje mawili yote na bajeti inapangwa kila mwaka wa kifedha?
Kuna jambo pengine naweza tofautiana na wewe, kwa sababu hata kwa constitution ya Kenya ya 2010 inasema mwananchi is the supreme, ako pale juu, lazima umsikize. Kama manifesto ya governor haiambatani na matakwa ya mwananchi, tunaona kwamba, na unajua atakuja kwa wananchi kuomba kura. Kama na mambo yake anataka kuyafanya, hayo ni yake, atajua pale atapata kura. Kwa hivyo mimi ningesema inasaidia sana hata kama manifesto ya governor haiendeshani na mapendeleo ya mwananchi, hakuna kitu iko casted on stones.
Abadilishe, afuate wananchi.
Abadilishe, afuate, kwa sababu hao ndio wananchi ambao anahudumia. Wananchi are the bosses, kwa sababu baada ya miaka 5 atarudi kwa hao wananchi, hatarudi kwa manifesto yake, atarudi kwa wananchi waweze ku, unajua ni kama examiner. You don't define what you are going to do to the examiner, but the examiner decides on what is going to examine you. Kwa hivyo lazima tuweze kufuata yale mwananchi anayoyasema na vile anataka kutendewa kazi. Zaidi ya hapo, we have professionals. Yes, wamesema haya na haya na haya. How can we be able to package this so that they can reap the maximum benefits? Kwa hivyo mimi ni kama ningeulizwa, ni vizuri tuweze kusikiza mwananchi, mapendekezo, priorities zake, na tuweze kuformulate our processes ama budgetary processes ama budgetary priorities kulingana ya mambo ambayo itaweza kusuluhisha shida zake.
Ndio. Bwana Alex, je, kwa kuzindua call center unadhani sasa serikali itaanza kusikiza mwananchi pale Kakamega? Kwa maanake wameweka call center, tutapiga simu na kutoa lawama zote, lalama zote na mapendekezo yetu
Asante sana Nick. Kabla nije kwa swali lako la call center, labda niongezee tu kwa lile swali ambalo ulikuwa umemuuliza daktari kuhusu manifesto ya gavana na matakwa ya wananchi.
na matakwa ya wananchi.
Katika mipango ya kaunti ya bajeti kuna document ambayo inaitwa CIDP, County Integrated Development Plan. Hiyo document huwa ni plan ya 10 years na inaonyesha ile vision ambayo county, kila county huwa lazima, it's a mandatory, it's law, kila county lazima develop hiyo document, na hiyo document ndio huwa ina guide budget making process.
Yeah.
Kwa hiyo document huwa document inatolewa ambayo inaitwa ADP, Annual Development Plan. Hiyo Annual Development Plan ndio inatumika kudevelop budget ya kila mwaka. Kwa hivyo kama gavana alikuwa na manifesto yake, ni yeye mwenyewe kujua vile ataweza kualign hiyo manifesto yake na CIDP ndio iweze kufit hapo. Hakuna vile anaweza lazimisha manifesto yake, kwa sababu unajua manifesto that is just a campaign, campaign tool.
Ni tool.
Manifesto nyingi hizo huwa ni tool ya campaign, huwa si ati kwamba lazima zitekelezwe.
Ni tool. Lazima.
Na ukiangalia kampeni nyingi, manifesto za magavana wengi, na alafu assess after 5 years, uangalia hata mambo yepi ambayo wameweza kuyatimiza ama kutekeleza katika manifesto yao, utapata kwamba ni chache sana.
Ndio.
Sasa kurejelea swali lako la call center, ulikuwa umeuliza imelaunchiwa leo.
Sasa ni afueni wananchi sasa watatoa lalama zao zote, wakishalalamika alafu sasa washughulikiwe.
Hapo sasa tunasubiri kuona, maana sasa leo ndio imezinduliwa rasmi na Tunataka kuona wananchi wataanza, hata tayari najua washaanza kupiga simu, maana sasa hivi inafanya kazi tunavyoongea. Kwa hivyo wananchi wenyewe tena ndio watatueleza kweli kama hii call center imeleta mabadiliko yoyote ama mambo yako vipi. Maana hao ndio watapiga simu waweze kutoa malalamishi yao, na watakapopiga simu na kutoa malalamishi yao watakuwa nasubiri waone majibu kutokana na hiyo malalamishi. Kwa hivyo hao wananchi tutarudi kwao tena baada ya muda fulani, ama tutazidi kuzungumza nao kuwauliza hii call center tangu izinduliwe, mnasikizwa sasa matakwa yenu, matatizo yenu ambayo mnawasilisha katika kaunti kupitia call center yanashughulikiwa ama mambo yako vipi? Na tukishaweza kupata hizo sauti za wananchi na majibu yao, basi nitaweza kukujibu hilo swali vizuri sana kama wamefuata kweli na wanatimiza yale ambayo wameahidi.
Kama wamefuata.
Maana serikali ya kaunti yenyewe wameahidi wananchi kwamba hii call center tumewaletea, huu ni mradi wenu ili tuweze kupata njia ya kupata matakwa yenu. Kwa hivyo unajua Nick, kuanzisha kitu huwa ni rahisi sana, lakini ikifika utekelezwaji hapo ndio huwa changamoto kubwa upande wa implementation.
Ndio.
Hapo ndio changamoto hutokea. Kwa hivyo kama wafanyikazi wa serikali ya county government wanatusikiza sasa hivi, changamoto huwa kwa implementation. Launching is not a problem. Hiyo ni kazi rahisi sana, na call center kuwepo ni kazi rahisi, lakini sasa jinsi watakavyojibu maswali ya wananchi na kuweza kushughulikia matakwa yao ndio itaweza kuonyesha kweli kama hii call center it will be a success story ama itakuwa tu a white elephant.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Dakika 26 kabla ya saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo tunajiunga nasi, tunazungumza na Daktari James kutoka Twaweza na Bwana Alex Msikoyo naye anatoka katika mashirika ya kupigania haki kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa masuala kadhaa katika county level pia yanatimia. Na leo tungependa kukushirikisha sana, uulize maswali yako, manake wananchi wa kaunti tofauti wanasikiza. Je, swali lako ni lipi? Unaliwasilisha hapa kupitia SMS namba ya 23669, lakini pia laini za simu sasa nafungulia baada ya dakika 2 kupitia 0745449546 na 0700352212. Nataka tusikize kutoka kwa wananchi wenyewe, kwa manake hata tunavyozungumza tutarejea, alafu tutazungumzia point ambayo Daktari James anayo, kisha kwenye laini ya simu atakuwa anauliza maswali wananchi. Na leo tunakuhusisha kwa sana ili utoe kauli yako kuhusu haya ambayo yanaendelea. Kwa mfano yaliyotendeka Kakamega kwamba wamefungua call center. Hiki ni kituo ambacho watakuwa wanapiga simu wananchi kutoa lalama zao, kuwasilisha malalamishi yao ili yashughulikiwe. Muda mfupi tu ujao napokea simu yako.
Masi, kuanzia tarehe 10 hadi 16 Disemba, usikose Mzito Christmas Caravan mtaani kwako. Kutakuwa na burudani la kukata na shoka, furaha na sherehe za Krismasi. Coca-Cola inazunguka maeneo magharibi na Nyanza na Mzito Christmas Tour ya kufana, ambapo utaweza kujishindia mbuzi, kuku, t-shirts na zawadi nyingine kibao. Unachohitaji tu ni kuonekana na Coca-Cola baridi ya 500 ml, yani Mzito. Shika Mzito, shika Masanta, shika Krismasi safi na Coca-Cola. Pata maelezo zaidi kwa kusikiliza Changamka na West FM kila siku ya wiki. Coca-Cola, shika Mzito hii Krismasi.
Zimenishika nishika na bado.
So tatu, so tatu. Kama unataka simu ya aina ya katululu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House.
Na maspika zinapiga na bado. Zimenishika nishika na bado.
Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa?
Hiyo iko. Limu ni so tatu na kama kawa, ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopia, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko.
Make Here Eco your new business slogan thanks to Co-op Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Co-op Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Mama Hayang, naona kuku wako ni wenye afya.
Ni kweli, nafurahia sana hii biashara yangu ya kufuga kuku.
Wangu nao, ukiona unakata tamaa, wamedhoofika na hakuna anayetaka kuwanunua.
Hebu niulize, unawalisha chakula gani?
Chakula chochote tu.
Hapo ndio unakosea. Usiwalishe kuku wako na bora chakula, walishe na Faida Feeds kutoka Kitale Industries. Wana vyakula vyote vya kuku unavyohitaji.
Unasema siri ni Faida Feeds?
Naam, tangu nigundue Faida Feeds, sina stress tena na ufugaji wa kuku, na kweli biashara hii imenijenga sana. Jaribu leo na utanishukuru baadaye.
Ah, asante sana. Urafiki ni kufaana.
Kwa mahitaji yako yote ya chakula cha kuku, jawabu ni Faida Feeds kutoka Kitale Industries Limited. Faida Feeds vimeboreshwa zaidi na vina vitamini na madini mengine yanayomhakikishia kuku wako ukuaji na afya tele. Tuna chicken duck crumbs, growers pellets, layers complete crumbs iliyoboreshwa na vitamini na madini. Faida Feeds pia ina layers standard crumbs, kienyeji pellets, broiler starter crumbs iliyo na coccidiostats na vitamini, kienyeji layers crumbs na broiler finisher pellets iliyo na coccidiostat na vitamini. Faida Feeds vinapatikana kwa vipimo vya kilo 10, kilo 20 na kilo 50. Weka oda yako leo kwa kupiga simu kwa sales hotline 0730 999 777. Unapofikiria kuhusu chakula cha kuku, fikiria Faida Feeds kutoka Kitale Industries Limited.
Rejesha boma lako kutoka kwa wadudu wasumbufu na wanaokera. Ni wakati wa kustrike back. Raid huangamiza mara moja, ina nguvu ya kufanya kazi haraka kuwaua wadudu wanaopaa, wanaotambaa na wadudu wengine wanaokera. Raid Multi-Insect Killer haina harufu, ni ya gharama nafuu na ni rahisi kutumia kuwa na boma safi bila wadudu. Sasa tunakuletea Raid Liquid Electric inayodumu na kukulinda wakati wote. Ni rahisi. Plug in na ufurahie usingizi wa amani usiku kucha. Inapatikana katika supermarket na duka karibu nawe. Raid, a product from SC Johnson's, a family company.
Unasikiliza West FM.
Busia, sikiliza West FM kwa 102.0 FM.
Ni saa 3 kasoro dakika 20. Hii ni West FM stesheni Kikwetu. Ikiwa mwanzo tunafungulia redio yako, basi tunazungumza na Daktari James kutoka Twaweza na Bwana Alex Musikoyo naye kutoka shirika ambalo Bwana Alex unasema ni NRG.
NRG.
NRG in full ni
Network for Research and Governance.
Hey, Network for Research and Governance. Sasa ningependa kwa manake tuna mengi, lakini tupokee maswali mwanzo, mwananchi ahisi kwamba pia anahusishwa. Kwa manake kama tunataka kaunti iwashirikishe, kwa nini sisi nasi tusiwashirikishe wananchi? Basi unapiga simu kupitia 0745449546 na 0700352212. West FM, hello.
Ikinabangi
Naam.
wanakuwa
Mno mno.
maido mzote muma.
Uliza swali bwana kwa Kiswahili, hao wageni hawasikii Kinyala bwana.
Sasa wacha niongee kwa Kiswahili. Sasa mimi naitwa Alpha Certificate Konvati kutoka hapa Nzoia Bridge Malakusi, kata ndogo ya Lugari. Sasa huyu jamaa amesema ati yeye anashughulikia mambo ya siasa. Na uliza hapa hivi tulikuwa na Ruto alikuja hapa kulonji barabara ya kutoka Turbo mpaka Sokhendu Endebess. Lakini sasa wamelonji barabara wametumwagia molasses hadi lami. Sasa nimeshindwa kuelewa lami gani na mwaka na molasses.
Haya. Yeye anasukuma mambo ya barabara ijengwe. Unaona mambo muhimu kwao ni barabara mojawapo. Hello.
Halo, Stephen.
Yes.
Mwalimu wa dini Kuchaka, niko kwenye makao makuu ya Roho Mtakatifu hapa Kirengani. Salimia huyo mtaalamu ama wataalamu.
Wamesalimika.
Naam, umeeleza vizuri sana ya kwamba wananchi wanapaswa kushirikishwa ili waamue miradi ambao wanapenda, lakini jinsi ambavyo wameeleza sivyo katika mashinani. Kwa ground kweli hakuna, hatujawahi kushirikishwa hasa tufanye uamuzi tunataka mradi wa aina gani. Kwa hivyo sasa nani atatusaidia ili mwananchi huyu ashirikishwe na kutoa uamuzi wa miradi ambao wanataka katika maeneo tunayotoka? Mungu awabariki sana.
Asante. Yeye anauliza nani atasukuma mwananchi apate haya maendeleo. Wa kwanza naye aliuliza mambo ya barabara. Hello, West FM.
Halo.
Naam.
Mimi ni mjinga, mimi kutoka Trans Nzoia County wa Italu. Najaribu kuuliza huyu gavana yetu alikuwa amekuja na mtindo mzuri sana wa kuulizwa maswali ili aweze kufanya kitu mbana na atembea. Lakini saa hizi kuna shida imetupata katika Trans Nzoia County na tunataka hiyo shirika limekuja Kakamega lifike mpaka hapa Trans Nzoia County. Tuna shida ya njaa inakuja kutupata na watu wanafanya kazi, kilimo cha miwa kinatuletea shida katika Trans Nzoia County. Hiyo tutaenda kulilia nani? Sababu baada ya mwaka mmoja tuko na shida kubwa sana katika Trans Nzoia County mpaka Kenya mzima. Mimi mjinga kama nataka nipate ripoti.
Haya, hello. Haya. Wacha tupate mmoja ama wawili. Hello. Huyu yupo. 0745449546 na 0700352212. West FM, hello.
Halo, West FM.
Naam.
Halo.
Utauliza swali, unaitwaje ukiwa wapi?
Hii ni Christiana Salati kutoka Ikoli. Halo.
Endelea.
Halo.
Huyu anaja na swali. Haya. Tuzungumze kuhusu hawa watatu ambao wameuliza. Huyu anauliza pale Trans Nzoia, anasema maoni yake ni kwamba yani wananchi wameamua kujitolea maoni kwamba huenda njaa ikawapata. Alafu wengine wameuliza masuala ya barabara. Tuanze na Bwana Msikoyo, kama unaweza kukumbuka haya maswali na kuwajibu mmoja ama wawili.
Labda nitajibu mmoja ule ambaye alisema hawahusishwi katika maswala ambayo yanapangwa na serikali ya kaunti. Ni kwamba wakati mwingine unapata kwamba serikali ya kaunti inatangaza kwamba kuna vikao vya public participation na wananchi wenyewe wanakosa kuhudhuria vikao hivyo. Wakati serikali inapitisha mambo ambayo imewekwa katika mipangilio yao, baadaye tena wananchi hao wenyewe wanarudi nyuma na kusema hatukuhusishwa. Kwa hivyo nyinyi wananchi pia inafaa muweze kuwajibika wakati ambapo mnaalikwa katika hivi vikao vya public participation, muhakikishe kwamba muweze kuhudhuria vikao hivyo na mwende kama mmejitayarisha, mmeweza kupitia hizo documents ambazo zinaletwa kuwasilishwa katika vikao hivyo, mvipitie vizuri, muelewe na muweze hata sometimes kuandika maoni yenu kama memorandum. Unaandika kama memorandum ambayo una submit kwa hao ambao wanaendesha vikao hivyo, ili isiwe tu kwamba ni sisi wananchi kila wakati tunalalamika, na wakati pia tunapoitwa kwenda kutoa maoni katika vikao hivi. Maana hata ukiangalia hii ripoti ambayo imezinduliwa leo, utapata kwamba wananchi wengi ambao wanahudhuria vikao hivi, haswa vijana, youths wengi hawahudhurii hivi vikao. Utapata labda ni wazee, wamama, na kama ni youths ambao wamehudhuria wengi ambao sasa ndio wako much educated, wengi hawahudhurii, na tunashindwa kuelewa ni kwa nini nao, maana hao ndio wako na information, hao ndio wanajua matatizo gani kubwa sana ambayo yanafaa kushughulikiwa. Ni kama tu vile kumekuwa na malalamishi kwamba ma Gen Z na hizo wamekataa kwenda kujisajili kwenye kura, alafu wakati tunachukua viongozi tena hao ndio wenyewe wanalalamika tena ati hao viongozi ni wabaya wafanye kazi, lakini ikifika wakati wa kupiga kura hawaonekani hata katika vituo vya kupiga kura. Sasa hivi wamekataa kujisajili. Kwa hivyo pia tusiwe tu watu wa kulalamika. Ni vizuri sisi pia tuweze kuwajibika kama wananchi, viongozi na kila mtu.
Ndio. Na Daktari James, umesikia mambo ya barabara, wengine chakula, kama ulivyosema tu wananchi wana priorities.
Ni kweli, na ndio sababu kama hiyo toll free number ambayo imeweza kutoa sana sana hapa Kakamega, siwezi sema mambo ya Trans Nzoia ni mbali kidogo, although nafikiri hii habari itaweza kuwafikia viongozi wa hapo waweze kuja na mfumo ambao itaweza kuwasaidia kuweza kukusanya taarifa kutoka kwa wananchi. Lakini hapa Kakamega kuna huo mtambo ama tuseme call center ambao umeweza kuzinduliwa leo. Simu kama hiyo umeweza kupiga, uweze kupiga hapo, uweze kuwaeleza na vile kulingana tulikuwa na tulipokusanya hii taarifa na tulipopelekea county government officials, sababu tulikuwa nao na kikao nao, Kuweza kuitathmini kabisa, kuweza kuelewa. Naweza kusema kwamba commitment kwamba kwa sababu already wameingia OGP. OGP ni kufungua milango ya serikali na kuweza kuhusisha wananchi zaidi. Kwa hivyo kulingana na promises ambazo tuliweza kupata kutoka kwa serikali ya county, walisema kwamba watakuwa waadilifu zaidi ya vile walivyokuwa wanafanya kazi, kuweza kuprioritize citizens priorities. Kwa hivyo we are expecting probably in the next 1 or 2 years mambo kama watafute njia mwafaka ya kuweza kufanya kuhamasisha wanapokuwa na mikutano, wananchi waweze kuelewa kwamba kuna mikutano, na tunapokuwa na mikutano waweze kuhusishwa zaidi, ama mapendekezo ambayo wanayotoa yaweze kutiwa muhimu kuliko walivyokuwa wanatilia zamani. Kwa hivyo mimi tu jambo ningekuomba uweze kuchukua hiyo toll free number, uweze kupiga simu na sio wewe pekee yako, mpaka uweze kuhamasisha katika kijiji chote hivi kwamba sauti yako na wengine iweze kusikika. Na serikali already ya county imeweza kupromise kwamba itaweza kufanya ama kulingana na mapendekezo ambayo itaweza kupokea.
Ndio. Na sasa tuzungumze kuhusu mlivyofanya utafiti, wananchi wanasema nani huyu yuko karibu nao sana, nani huyu wanamwamini sana, kiongozi yupi katika rank ya county kuanzia kwa MCA hadi gavana anaaminika sana kulingana na utafiti mliofanya?
Tulipata kwamba MCA ndio ameorodheshwa pale juu kabisa akiwa na asilimia 34, japokuwa it's below 50.
Hata ni below 50, lakini yeye ndiye yuko karibu na mwananchi eti.
Ya, inaonyeshana kwamba kuna gap kubwa sana kwa wanasiasa na wananchi, kwa sababu kama tuseme 67% au watu karibu 6 kutoka 10 hawatrust serikali, viongozi, lakini kati ya wale wanayo trust wengi wanamtrust MCA kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu governor, na ni vizuri niweze kusema hapa yule ambayo ni mtu very important in terms of decision making, most of these decisions zinafanyika katika ofisini mwake, ana 4%. Kwa hivyo kuna tofauti ya 30% difference. Inamaanisha nini? Pengine some of these decisions it's not communicated where they originate from, kwa sababu niseme tu kwamba hivi, sisemi kwamba I'm against the MCA, but most of these decisions ambazo zinafanyika kwa county assembly zote lazima zipitie hapo. Kwa hivyo ningeonelea kwamba ni vizuri hata governor mwenyewe aweze kusikika hata huko kwa ground, kwa sababu saizi inaonekana ni watu wachache wanaelewa ama wana feel uwepo wake katika maslahi yao, na ni vizuri kama hiyo toll free number imetolewa waweze kuleta mambo yao hapo, na I know governor one of these days atakuwapo akihudhuria hizo vikao naweza kujibu maswali kama haya ambayo yameweza kuulizwa na wananchi.
Bwana Musikoyo, je, going forward viongozi watafanyeje ili waonekane na wananchi, waonekane kuhusika kutatua shida za mwananchi, wala si kudedicate? Kwa mfano saa zingine mnaweza laumu gavana, kumbe alidedicate. Hivyo ni chief officers, mawaziri ndio wanaonekana ground, si gavana. MCAs nao wanasema tumefungwa mikono, bajeti yote gavana amekatalia.
Jambo ambalo ningependa kusema tu kuhusu viongozi ni kwamba waweze kuwajibika, maana huu uongozi wanapewa na wananchi. Wananchi ndio wanaweka katika nafasi hizo. Kwa hivyo wanapopewa nafasi hizi na wananchi, wanafanya kazi hii kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo kwa mfano kama mbunge awe MCA au kwe member of the National Assembly ama Senate, majukumu yao yanajulikana vizuri sana: oversight, representation na legislation. Kwa hivyo sisi tunayotarajia ni kwamba wanapopewa mandate na wananchi waweze kutimiza. Kama ni gavana aweze kufanya kazi yake. Tunajua gavana huyo ni kama CEO, ni overall, is in charge of the county. Kwa hivyo kazi yake iwezi onekana sana kwa the ground. That's why utapata report labda imemrate 4% the lowest, alafu MCA amepata 34% the highest. Maana ya MCA unajua yuko mashinani kwenyewe na watu, yuko kwa ground kwenyewe. Kwa hivyo viongozi tu waweze kuwajibika, waweze kukua accountable, waweze kuhudumia tu watu. Kitu ya maana yenye Wakenya wanahitaji, sisi tunahitaji tu service, hatutaki kitu kingine kutoka kwa viongozi.
Hatutaki uhusiano, hatutaki urafiki, hatutaki anything so long as mwananchi aweze kupata barabara, mwananchi aweze kupata maji safi, watoto waweze kwenda shuleni, hizi ushuru ambayo wanachukua kwenye mama mboga, kwenye bodaboda, tuweze kuona hiyo ushuru ikifanya kazi, delivery. Kukiwa na service delivery, mwananchi hatakuwa na kelele na hatakuwa na shida na kiongozi yeyote. Lakini wananchi watakapoona kwamba tunawachagua viongozi, tunalipa ushuru, lakini service delivery iko poor, unaenda hospitali hakuna dawa, unaenda shuleni vifaa vya elimu havipo. Lazima tu wananchi tutalalamika, kwa sababu watasema sasa, mbona tunalipa ushuru? Kazi ya kwa nini tutoe ushuru na hakuna service delivery? Kukiwa na good service delivery, basi nadhani hiyo uhusiano kati ya wananchi na serikali na viongozi utakuwa uhusiano bora.
Ndio. Asante Daktari James, kwa kauli ya kuhitimisha. Sasa tuzungumze kuhusu kukumbatia maoni ya wananchi, sauti za raia wakisema wanahitaji kitu fulani, wahakikishiwe kwamba kitafanyika na kifanyike. Je, serikali za kaunti, kwa maanake tunakumbatia uwazi katika utawala wao, going forward ni nini hiki kifanywe? Wananchi wachukue jukumu gani? Serikali za kaunti nazo zichukue jukumu gani kuhakikisha kwamba licha ya kupigania uwazi tunaozungumzia kuhusu utawala na kwamba tutawale tukiwa wazi na tukufungue milango, nini kifanywe? Majukumu ya kila mmoja yawe yepi kuhakikisha kwamba open governance hii haikumbatiwi tu, lakini tunatekeleza masuala muhimu ambayo yanahitajika kutekelezwa.
Nashukuru. Hapa I think each party has a role to play, kwa sababu sisi kama wananchi tunaweza sometimes huwa tunaweka blame kwa serikali, lakini kama tulivyoona hapa wananchi 4 kutoka 10 ndio huwa anahudhuria hiyo mikutano, na zaidi ya hapo wawili ndio ambapo wanatoa hoja zao na mambo kama hayo. Kwa hivyo we also have a long way to go, kwa sababu hata sisi sio waadilifu katika sehemu yetu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuungana mikono sisi wenyewe wananchi katika kuweza kuhamasishwa, kwa sababu tunajua rights zetu na mambo kama haya, tuweze kufanya bidii. Kama ni mikutano inapotangazwa tuweze kuenda hapo, na sana sana vijana ambao tumeona na akina mama, kwa sababu tumeona tuliweza kuangalia profile ya watu wale wanaenda hiyo mikutano, utakuta tu ni wazee miaka 50 kuendelea juu. Je, kama ni wataenda, priorities za vijana zitaweza kusikizwa? Kwa hivyo pia kuna changamoto kati yetu sisi wananchi ambao tunasema hatuhudumiwi vizuri, kwa sababu hatuna njia ya kuweza kupeleka taarifa zile ambazo ama priorities zetu kwa serikali. Na upande wa serikali nimefurahia vile ambavyo wamefanya hiyo commitment kuingia OGP kwamba milango imeweza kufungua, na hii ndio sababu it's a global wave ambayo inaendelea, kwa sababu I think ni Nandi na Elgeyo Marakwet wameweza kutunukiwa zawadi global, ni Nandi ya nafikiri mara miaka 2 vile wameweza kuboresha huduma kwa wananchi. Pengine kaunti ya Kakamega katika sehemu ya serikali ya kaunti wakiweza kuwa waadilifu kwa meeting the promises za wananchi, maybe in 2 years time utasikia kwamba wameweza kupata zawadi kwa vile ambavyo wameboresha huduma kwa wananchi. Kwa hivyo ile ningesema kwamba serikali na wananchi waweze kushirikiana, na sisi kama CSOs pengine tunafanya kazi ya oversight, we are there to provide forums for dialogue wananchi na serikali, hivi kwamba kuboreshwa kwa huduma kwa wananchi iweze kuendelea.
Asante sana Daktari James. Bwana Msikoyo, kauli ya kuhitimisha kwa dakika moja.
Asante sana. Kwa kuhitimisha, labda ningesema tu kwamba jambo ambalo limefanyika leo katika kaunti ya Kakamega ni jambo la muhimu sana, kuzinduliwa kwa call center, na ningetoa tu wito kwa kaunti zingine, hasa sasa hivi tuko katika eneo la magharibi. Kaunti zingine katika eneo la magharibi ambao wajajiunga na OGP ama ambao wajui OGP ni nini, sasa hivi pia inafaa anze kuvuta aerial juu, maana that is the way to go, that is the future.
All the county governments, the 47 county governments, we need them to join the OGP. They need to open their governments. Wananchi need to access information. Wananchi need transparency. They need accountability. They need trust, public participation. Hayo masuala yote yanafaa yafanyike, na sio kwamba tunawaomba, hapana.
Ni hitaji ambalo la
Ni hitaji ambalo linafaa lifanyike. Kwa hivyo, na kwa Kakamega ambao wamejiunga kwa OGP na leo wamezindua call center, wasilegeze, maana wakilegeza na wakose kutimiza zile 4 pillars ambazo walipromise kwamba watafanya, wanaweza kuondolewa kwa OGP. Yeah, OGP maanishi kwamba ukiingia sasa uko hapo permanent. There will be still monitoring and evaluation. Maana kuna zile commitments ambazo walitoa kwamba lazima tutatimiza hizi commitments within a specific period of time.
ndio.
So kama watakosa kutimiza hizo commitments, hata kama wamejiunga, wamezindua call center, they can still be removed from the OGP.
Remove. Ndio.
Yes.
Haya basi, asante. Ni mazungumzo ambayo tutaendelea kuwa nayo kesho na hata kesho kutwa kuhusu Open Governance. Nimekuwa hapa na Daktari James kutoka shirika la Twaweza na vilevile Bwana Alex Msikoyo naye akiwakilisha mashirika ambayo si ya kiserikali lakini yanang'ang'ania, yanapigania haki za kiraia, haki za kimsingi, haki yako wewe ambaye ni Mkenya mpiga kura. Ni mazungumzo ambayo tutaendelea kuwa nayo kesho kuhusu je, serikali yako ya kaunti, viongozi wako wanastahili wawajibike kivipi katika kuhakikisha huduma zinakufikia. Mimi naitwa Nick Nabangi kwa niaba ya wageni wangu hapa. Dakika moja sasa kabla ya saa 3, najua saa 3 kuelekea mbele, wapenzi wa soka mtakuwa mnafuatilia UEFA Champions League. Endelea kutegea sesheni ya kikwetu hii West FM.
This is West FM stesheni ya Kikwetu.